Tuelekeze katika njia ambayo Bwana itawafikia watu wako kama jinsi utakavyo moyoni mwako.
Nĩgetha ũtũtongorie na ũndũ wa njĩra ĩrĩa ĩgũkinyĩra andũ aku o ta ũrĩa ũkwenda kuma ngoro-inĩ yaku.
Asante kwa sababu utatusaidia, kwa sababu umekuwa Mungu wetu na umetusaidia siku nyingi.
Nĩ wega tondũ nĩ ũgũtũteithia, nĩ tondũ nĩwe wĩ Ngai witũ na nĩ ũtũteithĩtie thikũ nyingĩ.
Hata leo tunaupokea msaada utokao mbinguni katika jina la Yesu.
Ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamũkĩrĩte ũteithio ũrĩa umaga matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tunapokea ujasiri, tunapokea neema na tunapokea kibali cha kufanya huduma kama utakavyo.
Nĩ twamũkĩrĩte ũcamba, nĩ twamũkĩrĩte ũtugi, na nĩ twamũkĩrĩte gwĩtĩkĩrĩka gĩa gũtungata o ta ũrĩa we wendete.
Watu wako tunawaachilia mikononi mwako, wahudumie Baba katika mioyo yao, wahudumie Baba yetu, wahudumie.
Andũ aku twamaneana moko-inĩ maku, ũmatungatĩre Mwathani thĩinĩ wa ngoro ciao, matungatĩre Ithe witũ, matungatĩre twakũhoya Mwathani, tũkĩmatungatĩra Mwathani, ũmatungatĩre kũgerera Roho waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tunaomba tunapowahudumia, ukawahudumie kupitia kwa Roho wako katika jina la Yesu. Neno hili lako Bwana likaleta matokeo kwa maisha yao na kwa mioyo yao katika jina la Yesu, likazae matunda katika jina la Yesu.
Kiugo gĩkĩ gĩaku Mwathani kĩrehe maumĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na thĩinĩ wa ngoro ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gĩciare maciaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kile tunachopinga ni roho wa ukawaida, roho wa kidini, roho wa kukuzoea.
Ũndũ ũrĩa tũreganĩte naguo nĩ roho wothe wa ũndũire, roho wothe wa ũndini, roho wothe wa kũmenyera.
Tunatangaza Baba yetu, hatujakuja hapa kikawaida, hatujakuja kujaza siku, tumekuja kukusikia katika jina la Yesu.
Twahoya Ithe witũ, tũtiũkĩte haha na ũndũ wa mũtugo, tũtiũkĩte kũnina mũthenya, tũkĩte gũkũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tujalie hiyo neema ya kwamba tutoke hapa watu waliohudumiwa.
Tũteithie na ũtugi ũcio tũkiuma gũkũ Mwathani, tuma tũrĩ atungatĩri.
Utukuzwe Baba, upewe sifa na uinuliwe.
Ũrogocwo, ũroheo goci, ũroambarara.
Si wewe ndio unajua mioyo ya watu wako Baba, si wewe ndio unajua mahitaji yao, si wewe ndio unajua mahali utawaguza maisha yao yaongezeke, wapate tofauti.
We nĩwe wĩ ngoro ya andũ aku Ithe witũ, we nĩwe ũmenyete mabataro mao, we nĩwe ũmenyete kũrĩa ũkũmahutia mĩtũrĩre yongerereke, magĩe na ũtiganu.
Tunakuita sasa, fanya huduma kutupitia sisi katika jina la Yesu.
Nĩ twagwĩta rĩu, tungatĩra andũ aku gũtũgerera Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Utukuzwe na uinuliwe kwa jina la Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Ũrogocwo na ũroambarara thĩinĩ wa Kristo twahoya ona gwĩtĩkia. Amen.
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 So tutaketi chini.
Nĩ tũgũikara thĩ.
Bwana awabariki sana.
Ngai amũrathime mũno.
Yesu ni mwema sana, yeye ambaye hutupa wakati ya kukutana ili tusikie sauti yake.
Mwathani mwega mũno, nĩwe tũheaga mahinda ma gũcemania nĩgetha tũigue mũgambo wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye hutujalia, yeye ndiye hutupa uwezo wa kufanya makusudi yake na kuwafikia atakalo
Nĩwe ũtũteithagia, nĩwe ũtũheaga ũhoti wa gwĩka wendi wake na gũkinyĩra arĩa endete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
katika jina la Yesu. Ninawakaribisha sana kwa ibada hii ya leo katika jina la Yesu.
Nĩ ndĩmũnyitĩte ũgeni mũno thĩinĩ wa ibada ĩno ya ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nawakaribisha sana hata kwa kipindi cha neno, na ninafurahia Bwana ya kwamba ni Mungu wa ahadi, ya kwamba tukimuomba anatuitika na anatujalia, na uzuri wake ni ya kwamba ahadi zake ni za kweli, yeye huzitimiza katika jina la Yesu.
Nĩ ndĩmũnyitĩte ũgeni mũno ona mahinda-inĩ maya ma kiugo, na ngakenera Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai wa kĩĩranĩro. Wona twamũhoya we nĩ atwĩtĩkaga na nĩ atũteithagia, na wega wake nĩ atĩrĩrĩ, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma, nĩwe ũkinyanagĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Na kwa hivyo tunafurahia ya kwamba ametupa nafasi ya kusikia anachotaka na maisha yetu katika jina la Yesu.
Ũndũ ũcio nĩ tũkenete nĩ tondũ nĩ atũhete ihinda rĩrĩ rĩa kũigua ũrĩa ekwenda na mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ninashukuru Mungu ya kwamba tuko ndani ya mwezi wa tatu.
Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ twĩ thĩinĩ wa mweri wa ĩtatũ.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Na haswa tuko ndani ya tarehe 1
Na mũno twĩ thĩinĩ wa ndĩti ya mbere, mũthenya wa mbere ũrĩa ũraingĩra mũthenya wa kiumia.
ambayo imeingia ndani ya Jumapili. Kwa hivyo mwezi huu umeanza katika uwepo wa Bwana.
Mweri ũyũ rĩ nĩ wambĩrĩria twĩ mbere-inĩ ya Ngai.
Wambĩrĩria mbere ya Ngai.
Umeanza mbele za Bwana.
Unajua there can be many starting points.
Nĩũĩ Kuna anza kuwa na mianzo mingi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kunaweza kuwa na maeneo mengi ya kuanzia.
No gũkorwo na maũndũ-inĩ maingĩ ma kwambĩrĩria.
Bwana asifiwe. Unashika? Kwina kũndũ kũingĩ gwa kwambĩrĩria?
Kuna mahali kwingi pa kuanzia.
Kuna maeneo mengi ya kuanzia.
Kwĩna kũndũ kũingĩ kũngĩambĩrĩria.
Ala osho mwathani.
Amen.
Tunaelewana?
Nĩguo.
Lakini kuna mahali pamoja safari ikianza hapo, ũngĩambĩrĩria hau.
No kwĩ handũ hamwe rũgendo rwambĩrĩria hau, Safari ikianzia hapo.
I pray.
Yes.
Amen.
Amen.
Safari ikianzia hapo,
Rũgendo rũngĩanjĩrĩria hau,
ndio hiyo, kuna uhakika
no kũgĩe na ũma wa kũrĩkia wega.
wa kumaliza vizuri. Amen.
Amen.
Kuna mahali
Na handũ
ukianzia una uhakika,
ũngĩambĩrĩria kwĩna ũma,
na kuna maeneo mengine ukianzia unashaka.
na kwĩna kũndũ kũngĩ ũngĩanjĩrĩria Wĩna nganja?
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, ukianza kwa uwepo wa Mungu,
Reke ngwĩre, ũngĩambĩrĩria wĩ mbere ya Ngai,
if the presence of God
iwapo uwepo wa Mungu ndio unaoanzilisha, ndio mahali pako pa kuanzisha,
is your starting point, is your place of starting, una uhakika Jumapili hii ni tarehe 1, na usifikirie Mungu anafanyaga mambo hivi hivi.
wĩna ũma. Kiumia gĩkĩ nĩ mweri ĩmwe, na ndũgecirie Ngai ekaga maũndũ o ũguo.
Wacha nikwambie, mwezi wa 3 kwetu sisi ni mwezi mzuri.
Reke ngwĩre, mweri wa gatatũ kũrĩ ithuĩ nĩ mweri mwega,
Tuna uhakika tumeanza tarehe 1 Jumapili kwa uwepo wa Bwana.
twĩna ũma nĩ twambĩrĩirie mweri ĩmwe mũthenya wa kiumia twĩ mbere-inĩ ya Ngai. Amen.
Bwana asifiwe. Na usisahau tulimaliza mwezi uliopita in the presence.
Amen. Na ndũkariganĩrwo twarĩkirie mweri ũrĩa mũthiru twĩ mbere-inĩ ya Ngai.
Wewe unafikiria ni kawaida?
Ũreciria nĩ mũtugo?
Ha? Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahali
Kwĩna handũ,
kwĩ handũ ũngĩambĩrĩria ho
kuna mahali ukianzia pale,
hangĩtuĩka nĩho kĩambĩrĩria gĩaku,
pakiwa ndipo mwanzo wako, una ukweli, utamalizia vyema.
wĩna ma ndũkũrĩkia wega.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
So nataka niwahakikishie kuna neema mwezi wa 3, sio ya kawaida.
Ngwenda ndĩmwĩre oma, kwĩna ũtugi mweri wa gatatũ ũtarĩ wa kawaida.
Unajua
Nĩũĩ
kuna jinsi
kwĩna njĩra
ya kupokea kitu
ya kwamũkĩra kĩndũ
ambayo hata mwenye kupeana
ĩrĩa yo ona mwene kũheana no amĩone atige kũheana.
anaweza iona a withdraw giving. Kwĩna ũndũ mũndũ angĩrutanĩria gũkũhe
Kuna jambo mtu anaweza weka bidii kukupatia,
no arore ũrĩa woya
angalie vile umepokelea,
acoke nakĩo,
arudi nayo,
tondũ rĩrĩ
kwa sababu
niĩ ndiũĩ ũrĩa ũngĩenda kũigua
mimi sijui vile ungetaka kusikia mwezi wako jinsi unataka uwe,
mweri waku ũrĩa ũngĩenda ũhane. Niĩ ndiũĩ ũrĩa ũngĩenda kwĩrwo kana ndiũĩ ũrĩa wĩbangĩte.
sijui vile utaambiwa ama vile umejipanga.
No ũkorwo ciugo iria iroka rĩ citiganĩire yale yanayokuja.
Pengine maneno yajayo
What I'm saying, maybe plan zako, mipango yaku rĩ, I'm still praying.
vile nasema ni hivi, mipango yako. Yes, amen.
Mipango yako pengine zaidi ya kile ninasema, so that when I am, you know, if you have, this is gold, for example, this is gold.
Mipango yaku nĩ rĩngĩ nĩ makĩria ya kĩrĩa ndĩrauga. Unajua iwapo hii ni dhahabu.
Listen to me. Na hii ni chuma.
Sikiza mimi, neno ni chuma, ĩno nĩ cuma ya kawaida, neno nĩ dhahabu, nawe wĩna dhahabu, na niĩ nĩ ndĩrutĩire, nĩ ndĩrenda gũkũhe, na wĩna dhahabu, ndehe cuma,
Hii ni chuma ya kawaida. Na hii ni dhahabu. Na wewe uko na dhahabu. Na mimi nimejitolea. Nataka kukupea. Na uko na dhahabu. Alafu nilete chuma. Nilete kawosha, kawosha, wosha.
ndehe kawosha.
Wosha ni kale kachuma karaundi kanakuwa na shimo katikati.
Wosha nĩ gacuma karĩa ka raũndi gakorwo na irima gatagatĩ,
Kenye kanawekagwa bolt ya kufunga mahali.
karĩa gekĩragwo mbũrũti ya kuoha handũ.
Sasa uko na gold na mimi niko na washa, alafu ninakuletea.
Nĩ wĩna ngũrũndi na niĩ ndĩna wosha, ningĩ ngũrehere ona njĩra ya kwamũkĩra
Hata jinsi ya kureceive inaweza kuwa mbaya sana.
no ĩkorwo ĩ njũru mũno.
Unajua ni kwa nini?
Nĩ nĩkĩ?
You already have gold.
Una wĩna thahabu, ona kwamũkĩra gwaku
Uko na dhahabu. Hata kupokea kwako unipe ama usinipe.
ũhe kana ndũhe.
Bwana asifiwe.
Amen.
But I'm saying there is a grace.
Nasema hivi, kuna neema siku ya leo.
I want to tell you for sure.
Nataka nikuambie kwa ukweli, sikiza na usikize, kwĩna ũtugi ũtarĩ wa kawaida.
Listen and listen. Kuna neema isiyo ya kawaida.
Amen.
Ipokee kwa jina la Yesu.
Mĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Pokea tu.
Amũkĩra na ngoro yaku nĩũĩ kana nĩ ũramũkĩra.
Na moyo wako unajua kama unapokea. You know.
Wajua.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
And you know you will become what you have received.
Na wajua utafanyika kile ambacho umepokea.
So the outcome of your life will depend on what you have received.
Ya maisha yako inategemea na kile ambacho umepokea.
I say it again, there is a grace that is so special that is for this month.
Nasema tena, kuna neema ambayo iliyo special kwa ajili ya mwezi huu.
Amen.
Amen.
May that grace be your portion.
Na neema hiyo iwe sehemu yako.
May that grace be your portion.
Neema hiyo iwe sehemu yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Leo nataka kuanzisha mafundisho.
Siku ya leo ngwenda kwanjĩrĩria ũrutani,
And I will be speaking about God's projects.
na nitakuwa nikinena kuhusu mradi wa Mungu, miradi ya Mungu.
Miradi ya Mungu. I'm still praying.
Amen.
Naongea kuhusu miradi ya Mungu.
Ndĩraria igũrũ rĩgiĩ miradi ya Ngai,
God's projects.
miradi ya Mungu.
Yes.
Amen.
And something I want you to understand.
Na kitu nataka uelewe kuma ũmũthĩ, Ngai rĩ, Ngai nĩ akoragwo na miradi.
Kuanzia leo ya kwamba Mungu anakuaga na miradi. Miradi ndio hiyo tu. Ndio hiyo. Mungu anakuaga na nini?
Mungu ana miradi.
Ana miradi. Ndio hiyo. Mungu anakuaga na miradi.
Amen. Ngai nĩ akoragwo na miradi.
Miradi ni kazi za aina fulani ambavyo mtu huwa nazo za kwa sababu ya maisha yake ama kubadilisha jambo fulani.
Nĩ wĩra wa mũthemba mũna ũrĩa mũndũ akoragwo naguo wa mũtũrĩre wake kana kũgarũra ũndũ mũna.
Kuna aina nyingi za miradi.
Kwĩna miradi mĩthemba mĩingĩ.
Kuna miradi ya mjengo.
Kwĩna miradi ya mĩako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikubaliane.
Amen.
Lakini Mungu anakuaga na miradi.
No Ngai rĩ, Ngai nĩ akoragwo na miradi.
Asifiwe Yesu. Mungu anakuwa na nini?
Amen. Na miradi.
Na ngoja nikwambie leo ya kwamba mradi mkubwa wa Mungu
Reke ngwĩre mũradi ũrĩa mũnene wa Ngai nĩ mũndũ.
ni mwanadamu. The greatest project
Mradi ulio mkubwa
ambayo Mungu ako nayo pamoja na kutujengea manyumba, mradi mkubwa wa Mungu.
ũrĩa Ngai enaguo hamwe na gũtwakĩra nyũmba, mũradi ũrĩa mũnene wa Ngai.
Yeah.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni mwanadamu.
Amina. Nĩ mũndũ.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Wewe ukikamilika, kuna mradi wa Mungu umekamilika.
We wakinyanĩra, kwĩna mũradi wa Ngai ũkinyanĩire.
Asifiwe Yesu. Na kwa katika maisha yako, hata ingawa unaweza kuwa na hali nyingi ambazo hauelewi, wewe ni mradi.
Amen. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ona ũngĩkorwo na maũndũ maingĩ marĩa ũtaramenya, We wĩ mũradi.
Asifiwe Yesu. Na katika mradi, aliye mwenyewe ndiye hujua vile atafanya.
Amen. Na thĩinĩ wa mũradi, ũrĩa ũrĩ we mwene nĩwe ũĩ ũrĩa egwĩka.
Asifiwe Yesu.
Amen.
So I'll be speaking about God's projects.
Hivyo nitakuwa nikinena kuhusu miradi ya Mungu.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini nataka uelewe katika mafundisho haya
Na ũndũ ũrĩa ngwenda ũmenye thĩinĩ wa ũrutani ũyũ nĩ atĩ Ngai
ni ya kwamba Mungu anakuaga na miradi.
nĩ akoragwo na miradi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tuelewane wapendwa?
Amina.
Mungu anakuaga na nini?
Ngai nĩ akoragwo na kĩ?
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuende katika Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa mbere.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Wakorintho wa kwanza 3
Wakorintho wa mbere 3
na aya ya 9 mpaka 15.
mũhari wa 9 nginya wa 15.
First Corinthians chapter 3.
Korintho wa kwanza sura ya 3.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba Mungu usikie kile Bwana anasema.
Ndahoya Ngai wĩigue ũrĩa arauga. Wakorintho wa kwanza sura ya 3
Mstari wa 9, verse 9, for we are God's fellow workers, you are God's field, you are God's building. According to the grace of God, which was given to me as a wise master builder, I have laid foundation, and another builds on it. But let each one take heed how he builds on it. For no other foundation can anyone lay than that which is laid, which is Jesus Christ. Now, if anyone builds on this foundation with gold, silver, precious stones, wood, hay, and straw, each one's work will become clear, for they will declare it, because it will be revealed by fire, and the fire will test each one's work, for of what sort it is. If anyone's work which he has built on it endures, he will receive a reward.
If anyone's work is burned, he will suffer loss, but he himself will be saved, yet so as through fire.
Amen. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu,
Ah, ndio hiyo.
Ni jengo la Mungu. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yanafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utajaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
Amebadilishiwa.
Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kama kwa moto. Amen.
Amen. Verse 9 and 10 says, for we are God's fellow workers, you are God's field, you are God's building.
Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Amen.
Amen.
You are God's farm, you are God's building, you are God's farm.
Ninyi ni jengo la Mungu, ninyi ni shamba la Mungu.
Asifiwe. So there is something that God is doing.
Amen. Kuna kitu Mungu anafanya.
So if we are God's building
Iwapo sisi ni jengo la Mungu na sisi ni shamba la Mungu, hivyo sisi ni miradi, kwa sababu katika shamba kuna mambo mengi yanayofanya.
and we are God's field, then we are a project. Because in the field, there are many things he is doing. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika mijengo ya Bwana kuna vitu vingi anajenga.
Thĩinĩ wa mĩako ya Ngai kwĩna indo nyingĩ araka, kwĩna indo nyingĩ arahũthĩra.
Kuna jinsi Mungu anatumia. So we are builders, we are fellow workers with God,
Sisi ni wajenzi, sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu, na ninyi ndiye shamba, ninyi ni jengo la Mungu.
and you are the field, the Lord's building.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are fellow workers.
Sisi ni wafanya kazi na Mungu.
So God is a worker.
Mungu ni mfanyakazi, sisi tunahusika tukifanya kazi pamoja,
We are fellows working together. Tuliaki hamanaga fellow workers.
tunajenga na Mungu, tunajenga na Mungu,
Wajenzi pamoja na Mungu.
wajenzi pamoja na Mungu.
Bwana asifiwe. We are fellow.
Amen. Sisi tuliakia na Ngai.
So God is a worker.
Mungu ni mfanyakazi.
Bwana asifiwe. He is a worker.
Amen.
And we are the field.
Mungu ni mfanyakazi, nasi ni shamba, ama wewe ndiwe shamba.
Or you are the field. So the field where God is working.
Shamba mahali Mungu anafanya kazi.
Bwana asifiwe. And we are working according to God in his field.
Amen. Hivyo tunafanya kazi kulingana na Mungu. Ni shamba
Tunafanya kulingana na Mungu, tunafanya kazi kwa shamba lake.
kulingana na Ngai. Tũraruta wĩra thĩinĩ wa mũgũnda wake.
Sasa wewe ni shamba,
Wewe wĩ mũgũnda,
wewe ni mjengo.
wewe mwako,
Kuna kitu kinatarajiwa.
kwĩna kĩndũ kĩrerĩgĩrĩrwo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sielewane?
Nĩguo.
Ha?
Yes.
Bwana asifiwe. Hebu niulizie mtu, ukinyeta
Njũrĩria mũndũ, umefika wapi?
ukijipima hivi,
Ũgĩthima ũguo rĩ, umefika wapi kwenye mjengo?
ukinyeta mwako-inĩ asa tukaturia atiriri, wi mwako ukinyita
Tuulize, wewe ni mjengo ambao umefika wapi?
ndio hiyo. Tondu twamuria mwako-inĩ rĩ,
Tukiwauliza kwenye ujenzi ni kana kwamba ni wao wanajenga na lakini wao ndio mjengo.
nĩ tao maraka no o nĩo mwako.
Oh yes.
So niulizie jirani, kama mjengo, wewe kama mjengo ukijipima umefika wapi?
Njũrĩria mũriganĩtie ta mwako rĩ, we ũhana mwako rĩ, we thima rĩ, ũkinyĩte ha?
Kwa dirisha ama kwa rento?
Ndirica-inĩ kana rengo?
Bwana asifiwe. Ama mimi wengine.
Amen. Wĩthime, jipime.
Unajua Biblia inasema kila mtu ajipime.
Maandĩko marauga mũndũ wothe nĩ ethime, mũndũ wothe ethime.
Hapana, kila mtu ajipime. Hebu niulize jirani, wewe kama mjengo hivi, mjengo wa Mungu, ukijiuliza Where do you think you are?
We wĩ mwako rĩ, mwako wa Ngai rĩ, Ũngĩyũria rĩ, unafikiria uko wapi kama mjengo wa Mungu?
As God's building. Remember, the foundation is already laid,
Kumbuka msingi ndio umeshawekwa,
which is Jesus Christ.
ambaye ni Kristo Yesu.
Karanja,
Karanja,
ukijipima as a building, unasikia uko wapi?
wona wethima-rĩ kama mjengo, ũreigua wĩha ũkinyĩte ha?
Amen.
Amen.
Unajua kuna mijengo imeachanishwa.
Kwĩna mĩako mĩtiganĩrie,
Ha? Unajua kuna mijengo ilifika mahali
kwĩna mĩako yakinyire handũ
mtu akakosa kuhesabu gharama,
mũndũ akĩaga gũtara ngarama
ikaachanishwa.
ĩgĩtiganĩrio.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini sikia hii, kuna mijengo ya Mungu.
No thikĩrĩria ũyũ, kwĩna mĩako ya Ngai.
God has projects
Mungu ana miradi yake,
and we are fellow workers.
nasi ni wafanya kazi pamoja naye.
Asifiwe Yesu. So you are two things in one.
Amen. Una mambo mawili katika mmoja.
You are a project and you are a worker.
Wewe ni mradi na wewe ni mfanya kazi. Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
You are a project and you are a fellow worker together with our God.
Wewe ni mradi na pia wewe ni mfanya kazi pia pamoja na Mungu wetu.
Asifiwe Yesu.
Amen.
So today I was be speaking about the project
Siku ya leo nitakuwa nikinena kuhusu mijengo miradi inayoitwa
that is called the building of the house of God.
mijengo ya kazi ya Mungu,
Ama jengo la Mungu, building the house of God.
kujenga nyumba ya Mungu,
Building the house of God.
kujenga nyumba ya Mungu.
As a topic, kichwa kidogo cha kichwa, miradi ya Mungu.
Ikiwa ndio mutwe munini kia mutwe munene, Miradi ya Ngai.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Si unajua sitaki tupige kelele tukose kuelewana.
Ndirenda tuhure inegene twage kuiguana, tũraria igũrũ rĩgiĩ mĩradi, na ndakwambĩrĩria na gũkwĩra Ngai ena mĩradi mĩingĩ, no mũradi ũrĩa mũnene rĩ nĩwe mwene.
Tunaongea kuhusu miradi. Na nimekuanzia tu na kukwambia Mungu ana miradi mingi, lakini mradi mkubwa ni wewe. Amen.
Amen.
Na kama Mungu akikamilisha wewe,
Na Ngai angĩkinyanĩria we, mĩradi ĩyo ĩngĩ ĩgũkorwo ĩ mĩhũthũ.
miradi mingine itakuwa rahisi. Eh?
Amen.
Wewe ukikamilika, hii miradi mingine ya Mungu they are just a walk over.
We ũngĩkinyanĩra, mĩradi ĩno ĩngĩ ya Ngai itakuwa ya kupitia tu, no kũhĩtũkĩra.
Kupitia tu. Asifiwe Yesu.
Amen.
So nataka niongee, sitaki kuongea kuhusu wewe kama mradi leo,
Ngwenda njarie, ndirenda gũkwaria we ũhana mũradi ũmũthĩ, no ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩka thutha wa ũrutani ũyũ.
lakini hiyo ndio tutakuwa tukifanya. Baada ya mafundisho haya, lazima namba 1 utajua uko wapi.
No nginya ũndũ wa mbere ũmenye harĩa ũrĩ.
Namba 2 utaanza kujenga kama uliacha.
Ũndũ wa kerĩ wambĩrĩrie gwaka okorwo nĩ ũtiganĩirie.
Na namba 3 kama kwa mahali utakamilika.
Na ũndũ wa gatatũ okorwo kwĩ handũ gũkinyanĩra, ũkinyanĩre.
Utakamilika. Asifiwe Yesu. So I'm speaking about building the house of God.
Amen. Hivyo tunajenga kuhusu mjengo wa Mungu na tunanena kuhusu mradi wa Mungu.
And I'm speaking about God's projects. Praise be to Jesus.
Amen.
And I want to remind you, beloved, that building the house of God is also his project.
Nataka niwakumbushe wapendwa, kujenga nyumba ya Mungu pia bado ni miradi yake.
Amen.
Amen.
Because as people, Bwana asifiwe, chochote unachokifanya ambacho hakina faida ya moja kwa moja,
Kwa kuwa kama watu, amen, ũndũ wothe wĩkaga ũrĩa ũtarĩ na umithio wa ĩmwe kwa ĩmwe, ũcio nĩ mũradi wa Ngai.
huo ni mradi wa Mungu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Unapofanya chochote
Ũgĩka ũndũ o wothe
ambacho hakina faida ya one on one,
ũrĩa ũtarĩ na umithio wa hau hau, onokorwo nĩ ndĩrenda ũmenye gũtirĩ wĩra wa Ngai ũtarĩ na umithio, no wĩra wa Ngai mahinda mangĩ
hata ingawa nataka uelewe, hakuna kazi ya Mungu isiyo na faida, lakini kazi za Mungu wakati mwingine hazilipi ya nipe nikupe.
ndũkoragwo wĩ he naniĩ ngũnenge.
Tunaelewana?
Nĩ tũraiguana?
Kazi za Mungu sio ni
Wĩra wa Ngai ti ne naniĩ ngũnenge, onokorwo no ũthiaga na mbere.
hata ingawa zinafanya. Asifiwe Yesu.
Amen.
Tunaelewana?
Nĩ tũraiguana?
Simunitie moyo tu.
Mũnjĩkĩre ngoro tu, kwa nĩ twĩtanĩtie.
Kwani tumekosana? Kwani hamsaidii kuhubiri? Unajua ukisema amen unanisaidia kuhubiri.
Ũkiuga amen ũrandeithia kũhunjia.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwani mnatakaje?
Mũrenda atĩa?
Mwambie jirani yako, wewe ni mradi.
Ĩra ũcio mũriganĩtie we wĩ mũradi.
Ama hujafika mjengo wa amen.
Kana ndũkinyĩte mwako wa kuga amen.
Pale mjengo unafikaga wa kusema amen.
Harĩa mwako ũkinyagwo wa kuga amen, ndũkinyĩte hau.
Haujafika hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua.
Ndahota kugwikira ndirisha na nĩ hĩndĩ wĩna kothi ithatũ.
Naweza kukuweka dirisha na pengine huko kwenye kosi ya tatu.
Bundi mwaki nĩ wĩna mahĩtia.
Mjenzi ndiye na makosa.
Sababu huwezi kuweka nyumba dirisha kwa kosi ya tatu.
Nĩ tondũ ũngĩkĩra ndirisha wĩ kothi ya gatatũ,
Pengine imeni kwako ni dirisha na uko kwa kosi ya tatu.
rĩngĩ meni kũrĩ we nĩ ndirisha na wĩ kothi-inĩ ya gatatũ, nĩ ndakwĩkĩra.
Ni mimi ninakukosea. Sema amen kama umefika kwa amen.
Uga ameni okorwo nĩ ũkinyĩte ameni-inĩ.
Kama umefika kwa nini? Asifiwe Yesu. So ninasema ya kwamba
Amen. Ndĩrauga atĩrĩrĩ,
projects za Jehova zinafanyagwa na Mungu kwa sababu chochote ambacho hakileti faida ya moja kwa moja, hata ingawa Mungu hana kazi za bure,
miradi ya Jehova ĩrutagwo nĩ Ngai, nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe gĩtarehaga umithio wa ĩmwe kwa ĩmwe, onokorwo Ngai ndakoragwo na wĩra wa tũhũ, no wĩra wake
lakini kazi zake haziangalii faida kwanza,
ndũroraga o umithio o ũrĩ wa mbere, nĩ tondũ wa ũruti wĩra
sababu watenda kazi, wanaotenda kazi ni mijengo ambayo imekamilika.
arĩa marutaga wĩra nĩ mĩako mĩkinyanĩru.
Wacha niulize, nĩkĩ itangĩhe Ngai
Reke njũrie, ni nini ambacho siwezi mpatia Mungu
akorwo mũthĩ ndirĩ mũtaro ngĩhingĩrĩria maĩ?
iwapo leo siko kwenye mtaro nikifungilia maji?
Nĩkĩ itangĩhe Ngai
Ni nini ambacho siwezi kumpatia Mungu iwapo leo siko uchi?
angĩkorwo mũthĩ ndirĩ njaga? Niĩ nĩnjũĩ gũthiĩ magũrũ matheri, nĩnjũĩ gũkoma mũtaro-inĩ, nĩnjũĩ kuona ũũru.
Najua kutembea miguu bila kitu, najua kulala mitaro, najua kuona ubaya.
Ũmũthĩ Ngai nĩanjakĩte, ona gũtuĩka nĩnginyĩte harĩa ndĩ, harĩa njagĩrĩire rĩ, Mwathani arogocwo.
Siku ya leo Mungu amenijenga, hata ikiwa sijafika Bwana asifiwe.
Nĩkĩ itangĩhe Ngai?
Ni nini ambacho siwezi kosa kumpatia Mungu?
Wajenzi kwa miradi ya Mungu, they are not pushed by the benefit of the project.
Akili thĩinĩ wa miradi ya Ngai hawasukumwi na faida ya mradi, hata ingawa gũtirĩ wĩra wa Ngai ũrĩ wa tũhũ,
Although hakuna kazi ya Mungu iliyo bure, lakini hatuifanyi mitazamo yetu
no tũtiũrutaga kũrora gwitũ
ikiwa kwa mshahara, lakini kuna mshahara,
ĩrĩ mũcara-inĩ, no kwĩna mũcara,
lakini msukumo wetu sio mshahara.
no gũtindĩkwo gwitũ ti mũcara.
So chochote unachofanyia Mungu ama chochote unachokifanya ambacho hakina faida ya moja kwa moja ni mradi wa Mungu.
Ũndũ o wothe wĩkagĩra Ngai kana ũrĩa wothe wĩkaga ũrĩa ũtarĩ na umithio wa ĩmwe kwa ĩmwe nĩ mũradi wa Ngai.
Asifiwe.
Amen.
Na Mungu ako na miradi mingi, kama vile watendakazi ni.
Na Ngai ena mĩradi mĩingĩ, o ta ũrĩa aruti a wĩra nĩ kĩ,
Najua kuna nyakati kulikuwa na watendakazi wachache,
na nĩkĩo kwarĩ na ihinda rĩarĩ na aruti a wĩra anini, no tũtirĩ mahinda-inĩ macio.
lakini hatuko huo wakati. Ukiangalia kanisa siku hiyo
Ũngĩrora kanitha mahinda macio na kanitha mahinda maya, amen, twĩ mahinda ma mũico,
na kanisa sasa, Bwana asifiwe, tuko nyakati za mwisho, na Biblia inasema kanisa la nyakati za mwisho
na maandĩko makuga kanitha wa kũrigĩrĩria nĩ ũgakorwo na riri, ona ũriri harĩ ũingĩ.
litakuwa na utukufu, hata utukufu wa wingi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Sisi ni wengi zaidi ya siku hizo.
Ithuĩ tũrĩ aingĩ makĩria ma matukũ macio. Amen.
Siku hizi ambazo Biblia inasema watendakazi ni wachache,
Maandĩko hĩndĩ ĩno marauga aruti a wĩra nĩ anini,
watendakazi hatukuweko sisi.
aruti a wĩra ithuĩ tũtiarĩ kuo. Amen.
Angĩkorwo nĩ tũkĩongereirwo rĩ, aruti a wĩra no anini.
Iwapo tumeongezewa, wafanyakazi ni wachache kweli.
Unajua wewe hukukuweko siku hizo, watendakazi walikuwa
No ndwarĩ kuo we mahinda macio aruti a wĩra marĩ kuo marĩ.
eh? So unajua kuna vision inaitwa Vision 2030
Kwĩna kĩoneki gĩtagwo 2030 na nĩ gĩgũkinya mũico.
na itafika mwisho. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na kile walitarajia kitakuwa kimekamilika.
Na kĩrĩa merĩgĩrĩire nĩ gĩgakorwo gĩkinyanĩire.
So kile ambacho hakikukuweko wakati walikuwa wanasema Vision 2030
Kĩrĩa gĩtarĩ kwĩna mauga Vision 2030 kĩonekana nĩ gũkorwo kĩeheretie kĩoneki kĩu.
kikipatikana kitakuwa kimeondoa hiyo vision. Asifiwe Yesu.
Amen.
Siku za watenda kazi wachache hatukuweko.
Matukũ ma aruti a wĩra anini tũtiarĩ kuo, we na niĩ nĩ tuongereirwo, na ũmenye ti we wika.
Sasa wewe na mimi tuliongezwa, na ujue sio wewe peke yako. Ukitafuta kujua Wakristo ni wangapi
Ũngĩcaria kũmenya Akristo nĩ aigana kana aruti a wĩra nĩ aigana na mahinda macio, kwĩna ũtiganu mũnene.
ama watenda kazi sasa na nyakati hizo, kuna tofauti kubwa. Asifiwe Yesu. So kazi ni nyingi na watenda kazi ni wengi.
Amen. Wĩra nĩ mũingĩ na aruti a wĩra nĩ aingĩ.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Atukuzwe Yesu. So I'm speaking about building The house of God.
Amen. Hivyo nanena kuhusu kujenga nyumba ya Mungu.
We are speaking about God's project.
Tunanena kuhusu miradi ya Mungu.
Na mimi sitakaa sana.
Na ndigũikara mũno.
Exodus 25.
Kutoka 25.
Exodus 25.
Kutoka 25.
Exodus 25.
Kutoka 25.
Read verse 1 and 2.
Kutoka 25 mstari wa kwanza.
Mpaka watatu na mstari wa 8.
Inasema hivi. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi.
Alafu sasa ni hiyo verse part 1 ya 3 ndio ninataka, alafu part na verse 8.
Oh yes, wacha nisome mstari wa 8. Nao na nifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni Mungu amewatoa watu wake kwa nchi ya utumwa.
Huyu ni Ngai. Nĩarutĩte andũ ake bũrũri wa ũkombo.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Amewaleta nyumbani katika uwepo wake.
Nĩamarehe mũciĩ mbere yake.
Kumbuka agano lilikuwa
Kĩĩranĩro kĩarĩ atĩrĩrĩ, harĩ Farao,
kwa Farao. Mungu alimwambia Musa, enda mwambie Farao
Ngai akĩra Musa, thiĩ wĩre Farao, rekereria andũ akwa mathiĩ magathathaiye, makandutĩre igongona.
waachilie watu wangu waende wakaniabudu, wakanitolee dhabihu. Hiyo ndio ilikuwa agano.
Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩĩranĩro.
So sababu ya kutoka kwa utumwa ndio waende wakamwabudu.
Nĩ tondũ wa kuma ũkombo-inĩ, nĩgetha mathiĩ makamũthathaiye. Amen.
Asifiwe Yesu. So wameondolewa kwa giza, wameondolewa kwa utumwa.
Amina. Nĩmeherio nduma-inĩ, nĩmeherio ũkombo-inĩ.
Alafu Mungu anasema waambie hawa watu,
Ngai akauga atĩrĩrĩ, ĩra andũ aya atĩrĩrĩ,
watu wangu wana wa Israeli wanitolee sadaka,
ciana ciakwa, ciana cia Isiraeli, mandutĩre igongona,
na uzichukue mikononi mwao,
no rĩo kuma moko-inĩ mao,
usioe kuma moko-inĩ mao,
uzichukue toka mikononi mwao,
kwa wale walio na uhiari,
kũrĩ arĩa merĩ na wĩyenderi,
na hivi ndivyo vitu ninataka.
na indo ici nĩcio ngwenda.
Eh?
Amen.
And God said to Moses, speak to the children of Israel.
Na Mungu akamwambia Musa, nenea wana wa Israeli.
Bwana asifiwe.
Amen.
And tell every one of them, not specific people,
Naomba kila mmoja, si watu specially, kila mmoja wao,
kila mmoja wao mwambie wanitolee sadaka.
o ũmwe wao mwĩrĩ ũũ, mandutĩre igongona.
Sababu vitu vyako vikiwa na majina, vikienda mikononi mwa Bwana ni sadaka, toleo la uhiari
Nĩ tondũ irio ciaku ciĩna marĩtwa, ciathiĩ moko-inĩ ma Ngai nĩ igongona. Igongona rĩa kwĩrutĩra rĩrĩa riumĩte kũrĩ we rĩthiaga kũrĩ Ngai, linakuwa ni dhabihu,
ambalo limetoka kwako linaenda kwa Bwana. It becomes an offering, a willing gift that is offered to God.
dhabihu ya uhiari ambalo limetolewa kwake Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
So waambie wanitolee sadaka, uchukue, na hii ndio ninataka.
Mere mandutĩre igongona ũrĩoe, na gĩkĩ nĩkĩo ngwenda.
Na aya ya 8, uzitumie hizo sadaka
Mũhari wa 8, ũhũthĩre sadaka ici
unijengee hekalu.
ũnjakĩre hekalu.
Hebu soma verse 8.
And let them make me a sanctuary, that I may dwell in their midst.
Hebu soma hiyo,
And let them make me.
and let them make me. Hiyo ndio ninataka. And let them do what?
Na wafanye nini?
Wanifanyie nini?
Menjĩke atĩa?
Wanifanyie nini?
Manjĩkĩre atĩa?
Ndio hiyo, wanifanyie nini?
Manjĩkĩre atĩa?
So hawa ni mafundi na Mungu ndio
Aya nĩ mabundi na Ngai nĩwe
mwenye kazi, ndio mwenye building.
mwene wĩra, nĩwe ũra mradi ni wa Mungu.
The project belongs to watu wake ni workers.
Andũ acio angĩ, andũ ake nĩ aruti a wĩra.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaelewana wapendwa?
Tũraiguana.
Wanijengee mahali pangu, na wakimaliza kuna kitu itafanyika, mimi nitakuja
Manjakĩre handũ hakwa na marĩkia kwĩna ũndũ ũgwĩkĩka, niĩ nĩngũka
na nikae nao.
na njikare nao.
So miradi ya Jehova inaweza kuwa mizito, lakini mwisho wake, haleluya, una neema.
Miradi ya Jehova Ngai no ĩkorwo nĩ mĩritũ, no mũico wayo, amen, ĩna ũtugi.
So Biblia inasema tangu sasa sina mahali
Maandĩko makauga kumania rĩu ndirĩ na handũ
pa kukuja.
Hagũka.
Bwana asifiwe.
Amen.
So anasema uambie wanitolee.
Akauga atĩrĩrĩ, ũmere ũũ mandutĩre.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Tunaongea kuhusu nini?
Tũraria igũrũ rĩa kĩ?
Eh? God's, of course you know we are not speaking about projects alone.
Hatu
God's miradi ya Mungu. We are generally speaking about miradi ya.
miradi ya Ngai. Tũraria igũrũ rĩgiĩ miradi ya Ngai.
Sasa tunaongea kuhusu nyumba ya Mungu kama mradi wake.
Tũraria igũrũ rĩgiĩ nyũmba ya Ngai ũrĩ mũradi wake. Ndio.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Na Biblia inasema waambie wana wa Israeli.
Maandĩko makauga ĩra ciana cia Isiraeli.
So kitu cha kwanza nataka ujue wana wa Israeli ni akina nani?
Ũndũ wa mbere ngwenda ũmenye, ciana cia Isiraeli nĩa?
Sasa wana wa Israeli ni taifa la Mungu, ni watu wa Mungu ambaye alijichagulia akasema ya kwamba nimekubali, nimewachagua, nimewateua kwa mataifa waje sasa wawe watu wangu na mimi niwe Mungu wao.
Ciana cia Isiraeli nĩ rũrĩrĩ rwa Ngai, nĩ andũ a Ngai arĩa ethurĩire, akauga atĩrĩrĩ, nĩ njĩtĩkĩrĩte, nĩ ndĩmathurĩte, nĩ ndĩmamũrĩte kuma kwĩ ndũrĩrĩ, moke rĩu matuĩke andũ akwa, na niĩ ngorwo ndĩ Ngai wao.
Sasa nataka uelewe, kabla ya Israeli wawe watu wa Mungu, kuna kazi imefanyika.
Ngwenda ũnyite ũũ, rũrĩrĩ rwa Isiraeli matuĩke andũ a Ngai, kwĩna ũndũ wĩkĩkĩte.
They are not just Israelites.
Hawako tu Waisraeli,
They are Israelites by God's hand.
ni Waisraeli katika mkono wa Mungu.
Abraham is a barren father.
Abrahamu ni baba ni baba tasa
Ni baba tasa ambaye amepita umri.
ũrĩa ũkĩrĩte matukũ. Amen.
Na Mungu anasema kutoka kwako, katika umri wako nitainua taifa.
Na Ngai akauga ũũ, kuma kũrĩ we na ũndũ wa ũkũrũ ũyũ waku nĩ ngwambararia rũrĩrĩ.
So God has Israelites in his heart.
Mungu ana Waisraeli katika moyo wake hata kabla ya wazaliwe.
Even before they are born. God is raising a generation.
Mungu aligojea kizazi.
He is raising a nation.
Mungu anainua taifa.
Reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, we are not just what we think.
Niwaambie watu wa Mungu, hatuko vile tu tunavyofikiria, tuko vile tulivyo kupitia mkono wake Mungu.
We are who we are by God's hand. Na nitarudia tena, kama sifungilii maji
Nĩngũcokera rĩngĩ, angĩkorwo ndihingagĩrĩria maĩ, oh yes, mitaroni,
kwa mtaro, God's hand.
mkono wa Mungu,
Nobody wakes up one morning.
hakuna mtu anaamka siku moja.
Wapendwa, kama kuokoka ni walkover, tũngĩahonokire tene.
Angĩkorwo kũhonoka no kũhĩtũkĩra tu, tungeokoka zamani.
Hey, Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
It is the doing of God that today we are born again.
Ni matendo ya Mungu. Siku ya leo tumeokolewa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kazi ya Baba.
Ni wĩra wa Ithe witũ.
Andũ a Ngai ũmũthĩ tũrone we are sober by God's hand.
Sisi tuko timamu kwa sababu ya mkono wa Mungu.
Kama sisi ni Israeli, ni kwa kazi ya Bwana.
Angĩkorwo ithuĩ tũrĩ Isiraeli, nĩ ũndũ wa wĩra wake.
Israeli ni kazi ya Mungu.
Isiraeli nĩ wĩra wa Ngai.
Israeli sio kuzaliwa tu.
Isiraeli to gũciarwo gwika. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Ibrahimu katika kung'ang'ana huko anapata mtoto Isaka, na Mungu anaambia Isaka, bado ahadi ni ile ile
Edo Ibrahimu rĩ, na ũndũ wa kũng'eng'ana kũu akĩgĩa mwana Isaka. Ngai akĩra Isaka, kĩĩranĩro nĩ kĩrĩa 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 nderĩire baba wanyu, baba wa rũrĩrĩ.
ambayo niliapia baba yako, baba wa taifa. Naye Isaka akazaa Yakobo.
Nake Isaka rĩ agĩciara Jakubu.
Unajua Mungu anatafuta nini?
Ngai nĩ aracaria kĩ kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake, rũrĩrĩ.
Kilicho kwa moyo wake, taifa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Yakobo anaingiliwa na shida, anataka kuuliwa na ndugu yake.
Jakubu rĩ akaingĩrĩrwo nĩ thĩna, akenda kũragwo nĩ mũrũ wa nyina.
Bwana asifiwe. Na unajua Yakobo akikufa, Israeli,
Amen. Na ũmenye Jakubu agĩkua, Isiraeli.
asifiwe Yesu.
Amen.
Biblia inasema anatorokea kwa mjomba Laban.
Maandĩko makauga akĩũra kwa mamawe Labani.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Anapoenda anatokelezewa na malaika na anamwambia, mimi ndiye Mungu wa baba yako.
Rĩrĩa athiaga akiumĩrĩrwo nĩ mũraika na akamwĩra, niĩ nĩ niĩ Ngai wa baba wanyu, na harĩa akomete igũrũ rĩkahingũka, akona araika makĩambataga magĩikũrũkaga, makamũharĩria gwĩtĩkia kĩĩranĩro.
Na mahali amelala mbingu inafunguka, anaona malaika wakipanda wakirudi, wakipanda wakirudi, anamtayarisha kwa lile agano. God in all this, kwa mambo haya, he is building a nation.
Mungu thĩinĩ wa maũndũ maya alikuwa anajenga taifa.
Oh, Jehovah.
Ndio. Amen.
God is encouraging.
Alikuwa anatia Yakobo nguvu, alikuwa anajenga taifa.
He is building a nation. Let me say this.
Niseme haya, mengi yametendeka katika maisha yako.
A lot has happened in your life. Hallelujah.
Amen.
Wapendwa, God has done a lot to make us who we are.
Edo, Mungu amefanya mengi kutufanya jinsi tulivyo.
So Israel is God's people that are God's project.
Wana wa Israeli ni watu wa Mungu walio mradi wa Mungu.
Amen.
Amen.
And they are in a certain level now.
Na wako kwenye kiwango fulani.
Now listen.
Sikiza,
Katika nchi ya utumwa walikuwa bado watu wa Mungu, lakini kwa nchi ile hakuwaambia wajenge,
thĩinĩ wa bũrũri wa ũkombo marĩ o ngombo cia Ngai, no bũrũri-inĩ ũrĩa ndamerire make
kwa sababu bado walikuwa ni mradi.
nĩ tondũ warĩ mũradi, nĩ tondũ Ngai augĩte na Ibrahimu, rũrĩrĩ rũrĩa ngwambararia nĩ rũkoywo nĩ thũ mĩaka magana mana, no mũthenya ũmwe nĩngoka, nĩngamakũũra na nĩngarĩhĩria thũ arĩa mamonirie ũũru.
Maana Mungu alikuwa amesema na Ibrahimu, lile taifa nitainua litachukuliwa na adui miaka 400, lakini siku moja nitakuja, nitawakomboa na nitaadhibu maadui waliowaumiza. So Mungu ako kwa mradi.
Ngai e thĩinĩ wa mũradi, mũradi ũyũ rĩ, andũ ake rĩ nĩ makinya handũ kwarĩ matiakinyĩte harĩa mathiaga, no harĩa marĩ nĩ hegega gũkĩra kũrĩa marĩ.
So huu mradi watu wake wamefika mahali, ni kweli hawajafika mahali wanaenda, lakini mahali wako ni bora kuliko mahali walikuwa.
Amen. Ndio edo nĩ njũĩ ndikinyanĩire, no harĩa ndĩ nĩ hega.
Wapendwa, mimi najua sijakamilika, lakini mahali niko wao ni bora. So God says, tell the children of Israel.
Mungu akasema, ambia wana wa Israeli, Waisraeli ni watu wake arĩa arutĩire wĩra.
Now Israel is his people ambao wamefanyia kazi.
Amen.
So baada ya kuwafanyia kazi, sasa wamefika mahali wanaweza kuwa wafanyikazi na yeye.
Thutha wa kũmarutĩra wĩra nĩ makinya handũ magatuĩka aruti a wĩra hamwe nake. Amen.
Mwathani arogocwo.
Ndio nĩ tweheretio handũ.
Tumeondolewa mahali. Arogocwo Ngai.
Amen.
Sasa mahali tuko no tutuĩke aruti a wĩra na Ngai.
Harĩa tũrĩ tunaweza fanyika wafanyakazi pamoja na Mungu.
So anawaambia kwa sababu ya mahali nimewatoa, ambia wana wa Israeli ambao ni taifa langu wanitolee sadaka.
Akamera atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa harĩa ndĩmũrutĩte rĩ, ĩra ciana cia Isiraeli arĩa ao nĩ rũrĩrĩ rwakwa mandutĩre sadaka. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo sadaka unichukulie.
Na sadaka ĩyo rĩ, ũnjoere sadaka rĩ
So sadaka ni kile kinatoka katikati ya vitu vyako viende mikononi mwa Mungu.
nĩ kĩrĩa kĩrauma gatagatĩ-inĩ ka indo ciaku cithiĩ moko-inĩ ma Ngai.
Asiwe Bwana asikubaliane.
Amen. Twĩtĩkanĩrie kĩrĩa gĩothe ũrutaga
Chochote unatoaga katika hazina zako, asifiwe, kiwe ni neno, kiwe ni nguvu zako,
thĩinĩ wa mũthithũ waku, gĩkorwo nĩ kiugo, gĩkorwo nĩ hinya waku, yes, gĩkorwo nĩ kuonekana kwaku.
kiwe ni kupatikana kwako. Asifiwe Yesu.
Amen.
Your availability is an offering.
Kupatikana kwako ni dhabihu na sadaka.
So anawaambia watoe na upokee kulingana na uhiari wa moyo.
Akamera marute na wamũkĩre kũringana na wĩyenderi wa ngoro.
So the test of an offering
Jaribio la sadaka ni moyo ulio na uhiari.
is a willing heart. Ukichukua ujenge hekalu
Wona woya wake hekalu na wona yarĩka nĩngũka.
na ikikamilika nitakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia, bado Mungu yuko
Thikĩrĩria, Ngai arĩ o kuo hamwe nao.
pamoja nao. Sikia vizuri, bado Mungu yuko pamoja nao, sababu ndio anaongea na Musa.
Thikĩrĩria wega, Ngai arĩ o kuo hamwe nao nĩ tondũ ũraria na Musa.
Kumbuka ndiye amewatoa kwa utumwa, amewavusha kwa bahari ya Shamu, Red Sea.
Ririkana nĩ amarutĩte ũkombo-inĩ, nĩ amarũgĩte Iria Itune, Iria Itune
Kuhusu amekuweko.
ũguo arĩ hau.
Asifiwe Yesu. Lakini anasema wajenge wamalize hii project nikuje.
Amen. Akauga atĩrĩrĩ, marĩkie mũradi ũyũ njũke.
So now listen.
Sikiza,
This coming is a special
kukuja huku ni spesheli, ni kuja kwa kispesheli.
coming. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu nataka uelewe.
Kwĩna ũndũ ndĩrenda ũnyite.
God's presence is not complete in your life.
Uwepo wa Mungu haujakamilika maishani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama ushawahi kutumia mtu kitu ambacho ni chake, lakini unampatia nusu, lakini unamwambia bado ninafanya nini?
Ndiũĩ kana wanatumĩra mũndũ kĩndũ gĩake no ũkamũhe kĩnuthu ũkamwĩra ndĩreka atĩa, nakuja bado.
No ndiro murasio mutekata
Yule anayetoa mahari ambaye hakosi kwenenda Ninakuja, tunakuja bado.
no ndiro No toro. That you hear what I'm saying?
Nasikia kila nasema, nasikia Bwana akisema nakuja, nakuja.
So I hear the Lord says, no ndiro, no ndiroka. So mweka ũũ rĩ, there is a coming, there is a presence that will be with you that is more than where you are today.
Mkifanya hivi, kuna kuja, kuna uwepo ambao utakuwa na wewe ulio zaidi kuliko mahali ulipo leo.
So God says, my presence will come and dwell.
Mungu anasema uwepo wangu utakuja na uishi.
So hii ni kama kusema aroka wagĩthia
Ũũ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, anakuja akienda. Amen.
ndũnjĩre jirani yako Ngai nĩethaga ũikaro gwaku.
Ambia jirani, Mungu hutafuta makao kwako.
Mungu anatafuta kikao na anatafuta na projects.
Ngai nĩacaragia gĩikaro na acaragia na mũradi.
Bwana asifiwe.
Amen.
So nikuje.
Hivyo njoke.
So Musa akamwambia.
Musa akimera, Mungu akanenea Musa akamwambia, akasema, wacha walete, baada ya kuleta nitakuja.
So God speaks to Moses and he tells them and he says, let them bring. After they bring, I will come. Then verse chapter 35,
Na sura ya 35, sura ya 35.
chapter 35, I swear yes, there is a lot we can say.
Amen. Kuna mengi tunaweza sema.
But chapter 35,
Sura ya 35,
chapter 35.
sura ya 35.
Hallelujah.
Amen.
Chapter 35, starting from verse 5.
Kutoka mstari wa 5, mstari wa pili.
Verse 2. No, verse 4, yes, verse 4 to 5. Verse 4 and 5.
Nne inasema yes.
Chapter 35, chapter 35. Yeah.
Kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo alilo liamuru Bwana akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda.
Bwana asifiwe. So Musa akakuwa mwaminifu.
Amen. Musa rĩ agĩtuĩka mwĩhokeku. Amen.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Wapendwa, miradi mingine haikuwagi rahisi kuitangaza, ni uaminifu.
Edo mĩradi ĩngĩ rĩ ndĩkoragwo ĩ mĩhũthũ kũmĩgweta na kũmĩaria nĩ wĩhokeku.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Musa akawaambia vile Mungu alimwambia.
Musa rĩ akĩmera atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai amwĩrire
Sasa kabla ya watu hao kujua, the ball was in Moses' court.
andũ acio matanamenya rĩ, mpira ulikuwa katika court ya Musa. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla Musa hajajua mpira ulikuwa kwa nani?
Musa atanamenya mũbira warĩ kũrĩ ũ?
Kuri Ngai.
Kwake Mungu.
Musa atanamenya rĩ, mwako warĩ na Ngai.
Musa kabla yajue mjengo ulikuwa na Mungu.
Ngai akĩeheria mũbira magũrũ-inĩ make agĩikĩria Musa.
Mungu akaondoa mpira miguuni pake akarushia Musa.
From verse 25,
Kuanzia mstari wa 25,
there are verse 10 from chapter 25. There are 10 chapters to chapter 35.
kuna sura 10 mpaka sura ya 35.
So Moses delayed with the ball.
Musa akakawia na mpira. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Because he knew
Kwa sababu alijua kile kilichotendeka
what happened chini ya mlima Sinai,
kuria muhuro wa kirima gĩa Sinai, mũrĩma wa kĩrĩma kĩa Horeb,
mlima Horeb, mahali pa agano la Mungu.
harĩa kĩrĩma-inĩ gĩa kĩĩranĩro kĩa Ngai.
Musa alikuwa amemwambia Mungu alikuwa amemwambia Musa kwa kichaka kiliokuwa kinachomeka,
Ngai arĩte Musa gĩthaka-inĩ kĩrĩa kĩahĩaga, nĩ tondũ gĩthaka rĩ kĩarĩ thĩ wa kĩrĩma kĩa Horebu, harĩa Sinai, kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai.
kwa sababu kichaka kilikuwa chini ya mlima Horebu. Pale Sinai, mlima wa Mungu. Mungu akanena na yeye na akamwambia, ishara ya kuwa nimewasaidia ni kwamba mtakuja hapa
Ngai akĩaria nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kĩonereria gĩa gũkorwo nĩ ndĩmũteithĩtie nĩ atĩ nĩ mũgoka haha gũthathaiya.
kuniabudu. This shall be the sign.
Hii itakuwa ndio ishara.
I know we have tumeshughulikia hiyo kwa maombi.
Nĩnjũĩ nĩ tuona tondũ ũcio thĩinĩ wa mahoya.
Because this year God is showing us a sign.
Mungu mwaka huu anatuonyesha ishara.
Asifiwe Yesu.
Amen.
So pale Mungu alipowatoa kwa nchi ya utumwa,
Harĩa Ngai rĩrĩa amarutire bũrũri-inĩ wa ũkombo, rĩrĩa makinyire Horebu, Ngai agĩta Musa Na ihenya.
walipofika Horebu, Mungu aliita Musa haraka. Panda kwa mlima nikuambie vile hawa watu watakaa, nikupe amri.
Ambata gũkũ kĩrĩma-inĩ ngwĩre kĩrĩa harĩa ngũhe watho. Amen.
So akapanda kwa mlima na zile vitu walikuwa wamepewa.
Akĩambata kĩrĩma-inĩ na indo iria mahetwo
Baada ya siku kama 20 na kitu 30,
thutha wa thikũ 20 30,
wakasema hatujui Musa ameenda wapi,
tũtiũĩ Musa kũrĩa athiĩte,
tujitafutie Mungu mwingine,
nĩ tũcariei Ngai ũngĩ tuge nĩwe ũtũrutĩte.
tuseme ni yeye ametutoa. Haroni akawaambia, leteni vitu vyenyu,
Harũni rĩ akĩmera atĩrĩrĩ, rehei indo cianyu.
eh?
Amen.
Tuzitumie
Tũcihũthĩre
kujenga ndama
gwaka mũhianano wa gacaũ tuiabudu, tuseme hii ndiyo, huu ndiye Mungu, leteni vitu vyenu.
ewa gacau, tukainamĩrĩre tuge ĩno nĩyo Ngai, rehe indo cia. Sasa Musa anaambiwa na Mungu, ĩra andũ marehe indo ciao.
Musa akĩrwo nĩ Ngai, waambie watu walete vitu vyao.
The same language. Sasa shida ya Musa, this is what happened.
Ule ule usemi. Thĩna wa Musa rĩ, hiki ndicho kilichotendeka.
Andũ maruta indo ciao
Watu walipotoa vitu vyao walijenga sanamu.
makire mũhianano. So Musa akaamua, wacha nikae na hii ball kwa mguu kidogo.
Musa agĩtua itua, reke njikare na mũbira ũyũ magũrũ-inĩ hanini.
Nĩaigana moi
Ni wangapi wajuao
mpira wa watu wengi,
mũbira wa andũ aingĩ?
hata ukiwa the best ama the most expert,
Ama ukiwa wewe ndio unajua zaidi,
if you don't pass it on,
ikiwa haupeani kwa mwingine,
hata ukipepeta, si unajua unaona wachezaji wengine anaweza kaa na mpira bila kuguza ground.
athaki angĩ nĩ maikara mũbira ũtekũhutia thĩ, hata ukiwa ndiwe bora na unacheza peke yako.
Even if you are the best and you're playing alone,
Amen.
you not win. So Musa akaamua, mpira ũyũ ngũcokia ngũtwara kũrĩa Ngai ekire atĩa.
Hautashinda. Musa rĩ agĩtua itua, huu mpira nitaurudisha mahali.
So chapter 35 anawaambia haya ndiyo maneno
Sura ya 35 akamera atĩrĩrĩ, ici nĩcio ciugo
ambayo Mungu aliniambia niwaambie.
iria Ngai anjĩrire ndĩmwĩre.
So he starts with God.
Akaanza na Mungu akamera atĩrĩrĩ, mũrute indo cianyu.
Na anawaambia mutoe vitu vyenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hii ndio Mungu anataka.
Na ũũ nĩguo Ngai arenda
Mumujengee nyumba kulingana na uhiari.
mũmwakĩre nyũmba kũringana na wĩyenderi.
Na ukisoma Biblia inasema Mungu akawasaidia watu wale wakakubali.
Na ũngĩthoma maandĩko makauga Ngai akĩmateithia andũ acio magĩtĩkĩra.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu akachagua marafiki wa Musa wakawa experience kujenga.
Na Ngai agĩthura arata a Musa wakawa na ujuzi wa kujenga.
Mungu anasema akawapa ujuzi,
Ngai, maandĩko makauga Ngai akĩmahe ũũgĩ ona atumia makĩambĩrĩria gwaka.
hata akina mama wakaanza kujenga. Na Biblia inasema
Maandĩko makauga
wakatoa vitu vikawa zaidi.
makĩruta indo cigĩkorwo ciĩ makĩria, ndio nginya aki
Yeah? Mpaka wajenzi wakaacha kujenga kwanza, wakaenda kwa Musa.
makĩamba gũtiga gwaka magĩthiĩ kũrĩ Musa.
Indo iria ũraugire irehwo rĩu nĩ nyingĩ mũno.
Vitu ulisema zitolewe sasa ni nyingi zaidi.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ona tũrenda mambe marũgame
Hata tunataka wasimamishe kwanza, kwa sababu hakujengeki kwa ajili ya wingi wa vitu.
tondũ gũtirakĩka nĩ ũingĩ wa cio. So what did it happen? What happened? They accepted.
Ilitendeka nini?
Now listen.
Sikiza.
Mungu anasema na hivi ndivyo vitu watanitolea:
Ngai arauga atĩrĩrĩ, naci nĩcio indo iria mekũndutĩra, thahabu na almasi, fedha na icio ingĩ, ngothi cia kĩ.
dhahabu, almasi, fedha, bla bla bla, ngozi, ngozi za nini? What does that one mean?
Hii inasema nini?
Kĩrĩa Ngai aragweta rĩ, nĩoĩ kĩho.
Kile Mungu anataja anajua kiko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kile Mungu anataja anajua kiko.
Kĩrĩa Ngai aragweta nĩ aramenya kĩho.
Wapendwa, anajua ni watu wangapi na kiwango ngapi cha dhahabu walitoka nacho Misri.
Endo nĩoĩ nĩ andũ aigana na mũigana ũigana atĩa wa thahabu iria maumire nacio Misiri, hata ya zile zilizotumika nĩoĩ.
Ona kĩrĩa kĩahũthĩkire anajua. Mungu anajua balance ya vitu vyake alivyowapatia walipokuwa wanatoka Misri.
Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtigarĩte cia indo ciake iria mahete rĩrĩa maumaga Misiri. Amen.
Mungu aliwapa kibali wakatajirika.
Ngai nĩamũheire gwĩtĩkĩrĩka magĩtonga. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ngai nĩoĩ rĩrĩa
Mungu anajua
God knows.
Mungu anajua na nĩoĩ gĩtũmĩkĩte kĩigana atĩa na kĩrĩa gĩtigarĩte.
Na anajua kimetumika ngapi, na anajua imebaki ngapi. Mere.
Waambie. Amen.
Mere.
Waambie nĩ tondũ
Kwa sababu whatever God mentions,
chochote Mungu anataja anajua kiko kiho.
he knows it is iko. Ndũgana ngwĩre, Ngai akiuga 10 million sanctuary
Na nataka nikwambie, Mungu akisema 10 million kwa sanctuary anajua
nĩoĩ ĩkuo.
ziko.
Wacha niwape siri kidogo.
Reke ndĩmũhe hitho hanini.
Juzi somebody called me and I'm sorry to say this, kwa sababu kama mchungaji kuna mambo unastahili kuficha.
Ica ikuhĩ mtu mmoja akaniita, niko ninasema pole sana kusema nĩ tondũ ta pastor kwĩ maũndũ ũbatiĩ kũhitha
No sorry.
kana tiguo?
Unajua sisi ni ICID.
Ithuĩ tũrĩ CID.
Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Eh? Si mnaelewa?
Nĩ mũranyita?
Najua kwanza nimeuliza roho. Ama niseme. Bwana asifiwe.
Amen.
So akanipigia simu kwa wema.
Akĩhũrĩra thimũ na ũndũ wa wega.
Amen.
Amen.
Ako sehemu za Mombasa.
E kũrĩa Mombatha,
Ni mmoja wetu.
nĩ ũmwe witũ.
Akaniambia Mungu amefanya muujiza.
Akĩnjĩra Ngai nĩekĩte ũndũ.
Nikamuuliza gani?
Ũndũ ũrĩkũ?
Nataka uje kwa sababu nimenunua shamba.
Ngwenda ũke nĩ tondũ nĩ ngũrĩte mũgũnda.
Nikamuuliza, akaniambia unajua mimi sasa sifanyagi investigations sana.
Akĩnjĩra ũũ, nĩũĩ niĩ ndiĩkaga.
Nataka tu nikubali amenunua, sasa aendelee kusema mimi siwezi. Na yeye akakubali kuniambia nimeuziwa eka 5
Agĩtĩkĩra kũnjĩra ndĩmwenderie ĩka 5 milioni 18
milioni 18 na nimelipa 10 cash.
na cash already nĩ ndĩhĩte milioni 10 cash.
Mundu wa kanitha ũyũ
Mtu wa kanisa hili,
mũrona ta ndĩraigua ũru?
naona kama nasikia vibaya,
That's what I'm saying.
nasema haya.
Akaniambia na hiyo 8 nimeongea na bank
Akĩnjĩra ũũ, na icio 8 nĩ njarĩtie na bengi marĩhe mahe mĩeri 6.
walipe miezi 6. Hiyo ni laki nyanya. Unasikia vile nasema? Ngai angiuga ĩra andũ akwa mandutĩre thahabu rĩ,
Mungu akisema watu wangu wanitolee dhahabu, anaiona.
nĩaramĩona. Ndũĩ Ngai arangenirie mũno.
Mungu alinifurahisha sana.
Do you know why I was supposed to know that?
Je, mwajua kwa nini nilihitajika nijue?
Because I was preparing this message.
Kwa sababu alikuwa anaandaa ujumbe huu.
And God told me, waigua ngiuga nĩ njũĩ ciĩho.
Mungu akaniambia, ukisikia nikisema ninajua ziko, wacha nikuonyeshe ciĩkuo.
Let me show you. Iko. Andũ a Ngai, mũraigua ta ndĩrenda kũmwĩra mũrehe indo cianyu?
Watu wa Mungu, mnasikia kana nataka kuambia mlete vitu vyenu?
Nĩ kũmwĩra ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa Ngai arenda ona kĩaga kuma kĩho.
Nikuambia nawaambia kile Mungu anachotaka hata kikikosa kutoka kiko.
Ũguo nĩguo ndĩrenda mũnyite.
Hivyo ndivyo nataka mshike.
Na mahinda, wakati mmoja Mungu alikuwa amesema nyumba ijengwe.
Mahinda mamwe Ngai augaga nyũmba yakwo,
Nyumba yake ilikuwa mahame, ilikuwa imebomoka.
nyũmba yake yarĩ ndiganĩrie mokete thĩinĩ ibuku rĩa Hagai.
Katika kitabu cha Hagai, hebu soma Hagai chapter 1.
Hagai mũrango wa mbere.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu walipoitwa wajenge, wafanye project,
Andũ rĩrĩa metirwo meke mũradi, mwambie ziko.
amwambie sie ho. Mzengene, I'm telling you for sure, ziko 10 million za Mungu kwa hii kanisa ziko.
Nakwambia kwa hakika ciĩkuo milioni 10 cia Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ ciĩkuo.
Mimi nawaambia kwa jina la Yesu, milioni 10 cia Ngai cia nyũmba ĩno Wilson ciĩkuo.
Ndamwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, milioni 10 za Mungu za nyumba hii ziko.
Lakini kumbuka Biblia inasema
No maandĩko makauga
arĩa mekwĩyethera woe mbeca icio.
wale walio na uhiari uchukue hizo pesa.
Arĩa megwĩka atĩa?
Wale wanataka watafanya nini?
Mnisome Hagai
Hagai sura ya kwanza mstari wa
wa kwanza tu hapo.
okay, inasema Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Ni nani anaongea?
Nuraria.
In the second year of the King Darius,
Mwaka wa kerĩ wa mũthamaki Dario, katika mwezi wa sita, katika siku ile, especially siku ile, wakati, mwezi, siku na mwaka.
in the sixth month, on the first day, specifically, mahinda, mweri, muthenya, na mathaa.
Amen.
Specific. Yeah.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
The word of the Lord came by Haggai the prophet. Kiugo kĩa Ngai gĩgĩũka kũgerera ũ?
Neno la Bwana likaja kupitia nani?
The word of God did what?
Likaja kupitia likaja
Came through the servant, the prophet Haggai.
kupitia mtumishi, kupitia nabii Hagai.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
And verse 2 says, Haggai spoke to the king and to the priest. Na akawaambia, verse 2, thus speaks the Lord of hosts.
Hivi ndivyo Bwana asemaye, Bwana wa majeshi.
Aya, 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 aya.
Amen.
Ta rĩu nĩ njũĩ mwangĩona ũguo mũreciria nĩ niĩ ndĩraria.
Mkitazama hivyo mnafikiria ni mimi naongea.
Wewe si interpreter mzuri.
Wewe ndio interpreter mwega.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe si interpreter mzuri.
Wewe ndio interpreter mwega.
Mchungaji, you must be an interpreter.
Pastor. Lazima uwe mtafsiri.
Bwana asifiwe.
Amen.
And by now, unastahili kuwa unajua kitu.
Na kutoka sasa ni ũbatiĩ gũkorwo ũĩ kĩndũ.
Nĩũĩ?
Unajua?
Nĩũrĩ ũrĩa tũrauga?
Unalisikia kile tunachosema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Thus speaks the Lord of, saying, these people.
Hivi ndivyo asemavyo Bwana wa majeshi kusema, hawa watu
Mungu anasema this, watu hawa, they are saying the time has not come.
Mungu andũ aya wanasema wakati haujafika,
The time that the Lord's house should be built.
wakati nyumba ya Bwana lazima ijengwe.
Andũ aya nĩ Ngai ũrauga nĩaraigua makĩaria me mĩciĩ, nĩaraigua makĩaria ngoro-inĩ ciao, nĩaraigua makiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩ tirio ihinda.
Mungu anasikia wakinena wakiwa nyumbani, anasikia wakiongea katika mioyo yao, anasikia wakisema huu sio wakati.
Mungu anasikia, ana reveal kwa prophet,
Ngai nĩaraigua, anadhihirishia nabii,
anakuja kwa priest na king,
ana agoka kũrĩ athamaki na mũtũri, waambie nimesikia.
anawaambia mere nĩnjiguĩte, marauga atĩrĩrĩ,
Wanasema
this is not the time.
huu sio wakati.
Then the word of the Lord came by Haggai the prophet, saying,
Neno la Bwana likaja kupitia mtumishi wa Bwana Hagai likasema,
if it is not the time to build,
iwapo sio wakati wa kujenga.
verse 4 it says, is it time for you yourselves to dwell in your paneled house, and this temple lies in ruin?
Mstari wa 4 wasema, Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya bao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Akorwo ti kĩrĩ ihinda rĩa gwaka rĩ, basi nĩ ihinda rĩanyu rĩa gwaka cianyu.
Iwapo sio wakati wa kujenga, ni wakati wenu wa kujenga nyumba.
Rĩu nĩ ihinda, akorwo ti ihinda rĩakwa rĩa gwaka nyũmba rĩ, nĩ ihinda rĩanyu rĩa gũikara wega.
Iwapo sio wakati wangu wa kujenga nyumba, ni wakati wenu wa kukaa vizuri.
So if it is not my time, is it your time?
Iwapo sio wakati wangu, Je, ni wakati wenu?
Bwana asifiwe.
Amen.
Then anasema, now therefore, says the Lord of hosts, consider your ways.
Akauga atĩrĩrĩ, hivyo sasa, anasema Bwana wa majeshi, zitafakarini njia zenu.
Eh? Nĩkĩ kĩrarehe thĩna maũndũ maya?
Ni nini inaletea mambo haya shida?
God's project.
Mradi wa Mungu.
Ah.
Amen.
Koguo project cia Ngai nĩ mũrakaragia.
Miradi ya Mungu inayofanya
Inakasirisha Mungu.
nĩ irakaragia Ngai.
Kumbe Mungu hukasirishwa
Kumbe Ngai nĩ arakaragio nĩ miradi yake.
na miradi yake. Eh? Ngai nĩarakaraga.
Mungu hukasirika.
Tareke tuge kana mũrakaru.
Tusikie kama amekasirika.
Consider your ways.
Angalieni njia zenu, zitafakarini.
Because of this, kwa sababu ya hii, verse 6, you have sown much
Nĩ tondũ wa ũũ, mstari wa 6, mmepanda mbegu nyingi
and bring in little.
na mmevuna kidogo.
Kuna mtu ananyita?
Kuna mtu anashika?
Kwa sababu ya hii
Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ,
sasa mumepanda mbegu nyingi na mumevuna.
rĩu mũhandĩte mbegũ nyingĩ na mũgethete nyingĩ.
Sikia, you eat but do not have enough.
Mnakula lakini hamna za kutosha, mũkarĩa na mũtirahũna.
Munakula hamushibi. Ni nani anasema?
Nũrauga
Asikia kabla ushike hiyo.
ũtananyita ũguo, mnakunywa
You drink but you are not filled with the drink.
lakini hamjazwi na
Mũtiranyotoka.
hammalizi kiu.
Ah, sikia.
Ndio.
You clothe yourself
Mnajivarisha nguo
but no one is there.
lakini hakuna aonaye moto.
Mũrehumba nguo ciothe no mũtiraigua ũrugarĩ.
Mnavaa nguo za aina yote lakini hamsikii joto.
Kana nĩkĩo hihi no nĩ tũĩ kwĩmenyerera,
Tunajua kujiangalia sana,
no nĩ igana moĩ
lakini wangapi wanajua?
niĩ ona itakĩũĩ homa ĩgeraga kũ
Mimi sijui homa hupitia wapi, kulingana na vile tunavyofaa na kukula, kwani baridi iko na njia nyingine.
kũringana na mĩhumbĩre ĩrĩa twĩhumbaga na kũrĩa, kaĩ heho ĩ gacĩra kangĩ. Niĩ ona itakĩũĩ mĩrimũ yumaga kũ ndaimagine ũrĩa twĩmenyagĩrĩra.
Mimi sijui magonjwa hutoka wapi, nikifikiria vile tunavyojilinda na kujiangalia.
Balanced.
Balanced diet.
Let me tell you something today.
Nikwambie kitu leo, kufaulu kwako
Your success is not in eating, it's not in clothing, it's not in balanced diet, it is in God's project.
hauko katika kula, hauko katika mavazi, hauko katika balanced diet, uko katika mradi wa Mungu.
Makai.
Walipojenga
Biblia inasema katika Exodus 20, 25 verse 8.
maandiko makuga Exodus Kutoka 25 mstari wa 8, majakire njuke
Wanijenge nikuje nduĩke ũrugarĩ wao njuke nduĩke
ni kufanyike ndoto yao.
nguo nyingĩ hatarĩ Ngai gũtirĩ ũrugarĩ.
Nguo nyingi bila Mungu hakuna joto.
Siku ingine wacha nistaki, wacha nisagene ni kama nguo. Juzi
Ica ikuhĩ
sijui nilikuwa wapi the whole night. I went somewhere. Oh yeah, tulikuwa kwa baba yetu mchungaji Elijah.
ndiũĩ kũrĩa twarĩ kwa baba witũ Pastor Elijah, ndaumire kũu thaa 6 cia ũtukũ mũthenya wa Friday.
Na nilitoka kwa saa 6 usiku Friday. Sasa mke wangu tulikuwa tumetoa lock ya mlango iende ikatengenezwe.
Rĩu rĩ, mũtumia wakwa nĩ twarutĩte roko ya mũrango ĩthiĩ ĩgathondekwo.
Sasa tulikuwa tunafungia mlango nje ama ndani.
Rĩu twahingagia mũrango na nja na thutha, unaingiza mkono.
Ũgatonyia guoko Sasa
Rĩu rĩ, ngĩkinya ta thaa 7, niĩ ndiahingũrĩirwo, ngĩingĩria guoko ngĩhingũra,
nikafika kama saa 7. So mimi sikufunguliwa na nikaingia.
ngĩingĩra na ndamenyire.
And hakujua. Asubuhi akaniambia niĩ ndirĩ ndaigua guoya
Rũcinĩ rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mimi sijawahi sikia uoga kama vile nimesikia usiku huu.
ta ũrĩa njiguĩte ũtukũ ũyũ. Nikamwambia kwa nini?
Ngĩmũũria nĩkĩ?
Ndiũĩ kana tondũ ũtararĩ kuo.
Sijui kwa sababu hukuwepo.
Kuna ma presence zingine. O nikamwambia okay. Ũguo nĩkĩo ũkomaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩkuo. Kwa hivyo kuna presence inaleta comfort.
Kuna uwepo unaleta kutosheleka.
Awazee huyu.
Wazee we.
That is what God is saying.
Hivi ndivyo Mungu anasema.
Nikuje
Njoke
nikae na nyinyi.
njikare na inyuĩ.
So Mungu anasema kaĩ mũtarĩ mũrona nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ rĩ mũkoretwo mũkĩhanda na kĩrĩa mũragetha gĩtiraiganana na mbegũ cianyu.
Ngai akauga atĩrĩrĩ, hamjawahi ona kwa sababu ya jambo hili mmekuwa mkipanda na kile mnachovuna haitoshani na mbegu zenu, hata hamuoni.
Ona kaĩ mũtarona mũkoretwo mũkĩrĩa na mũtirahũna,
Mmekuwa mkila na hamshibi,
mũkoretwo mũkĩnyua na mũtiranyotoka, kwani hamuoni?
mnakunywa na hammalizi kiu, kwani mutiona?
Then anasema mwana anasema
Tena akauga na akauga atĩrĩrĩ,
you earn and he who earns wages, verse 6,
naye apataye mshahara
earns wages to To put into a bag which have holes.
Apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Mĩhuko yanyu nĩ yatũrĩka.
Mifuko yenu imetoboka, ilitoboka toboka.
Tũrĩkire. Wĩkoraga wĩna 10,000.
Unajikuta uko na 10,000. Bwana asifiwe.
Ũgekĩra mũhuko.
Unaweka mfukoni,
Ũgathiũrũrũka ũkiugaga ndĩna 10,000.
unazunguka ukisema niko na 10,000.
Ũkagarũrũka.
Unageuka geuka, unaweka mkono mfukoni, unakuta 700.
Ũgaikia moko mũhuko. Ũgakora 700. Ũkagethana harĩa ciahũthĩkĩra.
Unatafuta mahali zimetimikia,
Ũkaririkana.
unakumbuka
Tiga 3,000 ndĩraririkana.
isipokuwa 3,000 ninakumbuka.
Nĩigana muoyo hani? Nĩigana mara wangapi wanaelewa vile ninasema uchukue tu kidogo na urudishe nyuma.
Ligana maramenya uria ndirauga.
Mĩhuko rĩ nĩ yatũrĩkire.
Mifuko ilitoboka.
Ngai agakĩ advice.
Mungu anawapa mashauri.
Ngai akauga atĩrĩrĩ, maita rita rĩa kerĩ.
Wakati wa pili, mstari wa 7.
Verse 7. Thus says the Lord of hosts,
Bwana, hivi ndivyo asemaye Bwana wa majeshi,
consider your ways.
zitafakarini njia zenu.
The second,
Wakati wa pili.
na ukisikia Mungu akisema kitu mara ya pili, akosi
Ũngĩigua Ngai akĩaria ũndũ rita rĩa kerĩ, anamaanisha
consider.
zitafakarini njia zenu.
In other words, anasema jichunge.
Ũguo nĩ kuga mwĩrorei.
In other words, anasema you still have a time.
Bado mũrĩ ona ihinda.
Then he says, go up
Akauga thiĩi, pandeni mlimani.
to the mountains. So God has prepared mountains.
Mungu alikuwa ameandaa mlima, enendeni mlimani.
Go to the mountains. Bwana asifiwe.
Amen.
And bring wood
Na mlete mbao na mjenge hekalu kwa urahisi kama hivi, ili nipate kuwa na furaha ndani yake, nami nitukuzwe, asema Bwana wa majeshi.
and build the temple. Simple. That I may take pleasure in it and be glorified, says the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Listen.
Sikiza,
A sanctuary is God's project.
hekalu ni mradi wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
And when God says, tell them,
Wakati Mungu anasema waambie, ni kwa sababu wakati umefika.
it is because time has come. Bwana asifiwe. Na when God says, Mungu akisema waambie watoe,
Amen. Ngai akĩmera marute, nĩoĩ ciĩho.
anajua iko. Na ukitaka kujua iko, jiangalie.
Ũngĩenda kũmenya ciĩho rĩ, wĩrore,
Si hasa hii.
ti ndagĩka ĩno.
Angalia mambo yako.
Rora maũndũ maku.
Na ndamũthaitha tu.
Na wasihi wapendwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninawaomba tafadhali, msikosage kuniambia siko na shida.
Ndamwĩhoya tafadhali mũtikaregage kũnjĩra ndirĩ na thĩna.
Ni vibaya kuchukua hiyo example.
Nĩ ũru kũheana mũhiano ũcio.
Basi poleni, basi pole.
Pole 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 pole.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua sasa mzee ni dhambi. Bwana asifiwe.
Nime.
Kwa sababu mimi niko na shida.
Amen. Niĩ ndĩna thĩna na nauliza Mungu, je, si kwa sababu ndio sio wakati?
I'm asking God, is it because it's not the time? Pengine sio wakati.
Rĩngĩ ti mahinda.
And the Lord tells me, let me show you.
Mungu akaniambia, ni wacha nikuonyeshe
It is.
ziko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Of course, God does not force it.
Hasa Mungu haijasuluhisha.
According to the scripture, chapter 37 of Exodus,
Kulingana na maandiko sura ya 35 ya Kutoka,
the house was built.
hekalu lilijengwa.
So it will be built.
Kwa hivyo litajengwa, hata ingawa pengine
Although maybe not everyone
si kila mmoja
will be involved, but the involvement is a privilege
atahusika, lakini watakaohusika ni heshima
that the Lord has given us.
ambayo Bwana ametupatia.
Reke ngwĩre, Ngai arauga irutwo nĩoĩ ũũ.
Lekege. Mungu anasema itolewe kwa kusema Mungu
By the way, korwo can raise one person.
anaweza inua mtu mmoja, lakini ni nafasi ya kutumikia Mungu.
But it is a privilege to serve God. For this is my house, says the Lord.
Kwa hivi, hii ni hekalu nyumbani, asemavyo Bwana.
Bwana asifiwe. So success of our life is in the projects of God.
Amen. Kufaulu kwa maisha yetu uko katika mradi wa Mungu.
If you identify a project,
Ukisema na utangaze mradi, ukimenya mradi wa Ngai,
ukitambua project ya Mungu, if you connect it with it, or you connect yourself with it,
ukijishikamanisha na huo na ujipatanishe na mradi huo,
wazipi ngũhũthĩre tu hanini tondũ nĩ ndakiuga nona ũguo wĩhumbĩte.
wazipi nikutumie kidogo kwa sababu nimefanya. Unaona vile amefanya?
Of course, Mama Zipi is one of sons here, a very faithful one, very faithful.
Ni mwaminifu, ni mwana hapa, ni mwaminifu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anajua vile tuko mimi na yeye.
Nioĩ ũrĩa tũrĩ niĩ nake ngĩmũhũthĩra ndangĩrakara.
Sasa hata nikimtumia hasikasirika. Bwana asifiwe.
Amen.
Nona ũguo wĩhumbĩte nĩ njũĩ gĩtũmi nĩgetha wĩkike kĩ heho katima.
Unaona vile umefaa? Najua sababu.
Ah, Lucy mwana gaku kau kena
Ehe, kama sio Lucy. Unaenda nguo
okay, no gakĩrĩ gathaka, no gĩtũmi kĩnene ti ũthaka.
ni nzuri, ni lembo. Sababu
Kwanja ũrandeithia gatingĩkĩrwo nyanwa tondũ nĩ karĩ kĩndũ kĩngĩ makĩria ma kĩ mothaka.
Kuna kitu kingine zaidi ya urembo. Nikwambie,
If you identify yourself
ukijitambulisha
with God's project and involve yourself, asifiwe Yesu, umeelewana?
na miradi ya Mungu na ujihusishe wewe mwenyewe. Amen. Nitwaiguana.
Ũrĩkoragwo ũhana ta mũndũ wĩhumbĩte cia manyoya.
Utakuwa umefanana na mtu ambaye amevaa za manyoya.
Nĩ mũĩ nĩ tũkoragĩrĩrwo kũndũ gũtarĩ kwĩca heho.
Tunakutwa mahali ambapo
Kuna juzi tulienda Dawari na mchungaji Ngugi,
juzi turathiĩte rũracio rwa Pastor Ngugi,
tukaenda kule juu Singolika pande ile ya mwisho wa lami na hapo ndani kwa kamlima.
tũgĩthiĩ kũrĩa mwisho wa rami na kũu thĩinĩ igũrũ mũrĩ kĩrĩma-inĩ, na nĩũĩ
Na unajua nilikuwa nimevaa kaunda suit
ndekĩrĩte kaunda suit na ndiarĩ na burana.
na mimi sikuwa na sweta. Wacha nikuambie, nilikuwa nasikia
Reke ngwĩre, ndaiguaga
najaribu kujikinga na watu,
ngeria kwĩhitha na andũ,
najaribu kukaa mpaka nikaanza, unasikia vile mtu anasikia, imagine unawekewa chakula kabla utoke pale kwa kusala, ukuje kwa kiti ciumĩte na maguta ũguo, wageria kwamũrania kasehemu na hinya ingĩ ũranyita ũguo cikenda gũka ciothe.
ũgekĩrĩrwo irio ũtanauma harĩa gũka gĩtĩ-inĩ zimeshikana na mafuta hivi, ukijaribu kutenganisha sehemu ya nyama unashika zinataka kuja zote.
Ndarũmire o kĩndũ kĩmwe ikĩrema heho.
Niliuma kitu moja vikashindwa kwa sababu ya baridi.
No ũngĩcemania na mahinda ta macio
Lakini ukikutana na wakati kama huo
na no identify the project,
na umepata kutambua miradi, Bwana Yesu asifiwe.
arogocwo Jesu Mwathani. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, mwĩhumbaga mũkaga kũigua ũrugarĩ.
Maandiko yasema mnafaa na mnakosa kusikia joto.
Ũguo nĩ kũrĩ njĩra ũtangĩhumba, kũrĩ na ũndũ ũngĩtonya thĩinĩ waguo ona ũkorwo ndwĩhumbĩte wega na nĩũraigua heho.
Hivyo kuna njia ambayo, kuna jambo unaweza ingia ndani yake hata hujavaa vizuri na unasikia
Na heho ĩra jirani atĩrĩrĩ, heho nĩ cia mĩthemba mĩingĩ.
baridi ni za aina nyingi.
Mwĩre heho nĩ cia mĩthemba mĩingĩ.
Baridi ni za aina nyingi.
Ĩra mũndũ ũcio akwĩra kũrĩ na andũ maraigua heho na nĩ marathigina.
Kuna watu wanasikia baridi, lakini wanasikia joto.
Heho nĩ cia mĩthemba mĩingĩ.
Baridi ni za aina nyingi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mũkwenda atĩa?
Mnataka namna gani?
Three things.
Mambo matatu.
One, God knows it is time.
Ya kwanza, Mungu anajua ni wakati.
Two, God knows what is needed is there.
Ya pili, Mungu anajua kile kinachohitajika kiko.
Three, God knows it shall be built.
Ya tatu, Mungu anajua itajengwa.
So it's upon you to think whether you are willing Then chapter 35 says, chapter 36 verse, two verses there.
Ni juu yako kufikiria Iwapo una uhiari. Baada ya sura ya 35 inasema Mstari sura ya 36 mstari wa pili unasema, maandiko makauga ũũ tena, baada ya kujenga Mungu akaonekana,
Biblia inasema, then after they built and God appeared and things happened.
Mambo yakatendeka, maũndũ makĩambĩrĩria kũgarũrũka Nĩ tondũ nĩ yarĩkĩrĩire.
Mambo yakaanza kubadilika kwa sababu ilikamilika. Namwambia Bwana, mwambie jirani yako itakamilika.
Ĩra ũcio mũriganĩtie no ĩkũrĩkĩrĩra.
Bwana asifiwe. Na sisi itakamilika.
Amen. No ĩkũrĩkĩrĩra.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini kile kitaikamilisha, Mungu anajua kiko wapi.
No kĩrĩa gĩkũmĩkinyanĩria, Ngai nĩ aramenya harĩa kĩrĩ.
Eh?
Amen.
Unajua kuna mahali Mungu amesema sons of foreigners, our word this year
Nĩ he handũ Ngai augĩte ũũ, wana neno letu mwaka huu
katika Isaia 60 ya kwamba wana wa mataifa watainua kuta zetu
Isaya 60 ciana cia ndũrĩrĩ nĩ makambararia na make thingo citũ, nao athamaki nĩ magatũtungatĩra.
na wafalme watatuhudumia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia, mulisikia Prezo akienda kwa certain church akasema, ninaona mmeshindwa, ninasikia hamjaweza kufanya kitu fulani,
Thikĩrĩria, nĩ mwaiguire Prezo akĩthiĩ kanitha mũna akiuga nĩ ndĩrona mũtihota gwĩka ũndũ mũna, nĩ ndaruta milioni cia gwaka,
nimetoa 20 million ya kujenga, na watu wakasema oh, eh.
Na andũ makiugĩrĩria magĩkena mũno, na mena mwaka 7 merirwo make.
Na wako na miaka 7 waliambiwa wajenge. Unasikia mama anatoa ushuhuda, togeretie mwaka mukoragwo igana 450 kanitha,
Tumejaribu kutoka, sisi ni watu 450 kanisani.
halafu Mungu anatuma mfano
Ngai agĩtũma mũthamaki,
and people celebrate.
Watu wakasherehekea.
You don't need to celebrate. You need to be mourning.
Hauhitajiki sherehe, inahitajika uombolezi.
Murango wa project ukihingwo
Mlango wa mradi ukifungwa,
waigĩirwo andũ makaga. If God appears here and brings somebody,
kiriku, iwapo Mungu akapatikana alete mtu,
maũndũ macio ma mĩhiko mĩtũrĩku mĩtũrĩku
hiyo mambo ya mifuko ambayo imetoboka haitaisha.
matingĩthira.
Amen.
Ũhoro ũcio wa kũrĩa kwaga kũhũna ndũngĩthira.
Hali ya kula na kutoshiba hawezi isha.
So don't usifurahie mtu mmoja
Ndugakenere mũndũ ũmwe
afanye project ya Jehova.
eke mũradi wa Jehova Ngai.
Be part of them, my people.
Enda uambie watu wangu, na anaambia mfalme
And he is telling the king that has everything.
na ana kila kitu,
But he's saying, let my people be told.
wacha watu wangu waambiwe.
Father, I thank you.
Baba, nakushukuru,
I am among you.
mimi ni miongoni mwako.
I want to tell you something.
Nataka nikuambie kitu.
Time for God's house
Wakati wa nyumba ya Mungu uko tayari, na tafadhali
is ready. And please, do usidanganyike.
ndukae kwihenia,
Consider your ways.
zitafakari njia zako.
And God is speaking to his people.
Na wa Mungu ananenea watu wake,
He is not speaking to politicians.
hanenei wanasiasa.
Mimi naomba Mungu.
Ndahoya Ngai.
Biblia inasema Mungu alituambia hivi,
Maandĩko makauga atwĩrĩte ũũ, na nĩngwĩtĩkĩria
na nitaruhusu utukufu wa Lebanoni.
riri wa Lebanon.
Si alisema katika bado hiyo tu Isaia 60.
Nĩ augĩte Isaya 60 mstari fulani unasema,
A certain verse says, and now I will reveal the glory of Lebanon,
nitaufunua utukufu wa Lebanoni
and it shall come to you,
na utakuja kwenu
that it may beautify my house.
ili mrembeshe hekalu langu.
God will open a door
Mungu atafungua mlango kwa ajili ya nyumba yake.
for his house. Father, we thank you.
Baba, nakushukuru.
Now listen.
Sikiza,
Projects za Mungu, they are serious projects.
miradi ya Mungu ni miradi ya kumaanisha.
When they are mentioned,
Inapotajwa,
please, number one, be willing.
tafadhali, la kwanza uwe na uhiari.
Now listen.
Sikiza, nimalize na hii, reke ndĩkie na ũũ.
Let me finish with this point. Wacha nimalize na hii. Ukisoma chapter 36,
Ũngĩthoma mũrango wa 36,
I think hapo za hizo za kwanza kwanza, either 35 mwisho ama 36 mwanzo. Biblia inasema na wakaendelea kutoa kila siku.
maandĩko makauga, na magĩthiĩ na mbere kũruta o mũthenya o mũthenya.
So, na ninachukua hii ya kwamba
Na ngoya ũndũ ũyũ atĩrĩrĩ,
kutoa hiyo kila siku ni kusema hawakuwa nazo
kũruta gũkũ kwa o mũthenya rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, Matiarĩ nacio hamwe ciothe, no nĩ ũndũ wa wĩrutĩri Ngai akĩhingũra mũrango.
Lakini kwa sababu ya uhiari, Mungu alifungua mlango. Matwaraga mũndũ akarehe,
Walikuwa wanapeleka, mtu analeta
agoka akarehe kĩrĩa arehe, akĩinũka rĩ, Ngai akahingũra mũrango, akona kĩndũ kĩngĩ, agatwara, agatigwo atarĩ.
kile ambacho ameleta, akienda nyumbani, Mungu anafungua mlango, anapata kitu kingine, anapeleka, anaachwa bila.
But because of willingness, God opened the door and he brought every morning, kila asubuhi, because willingness opens the door.
Kwa sababu ya uhiari, Mungu akafungua milango na kaleta kila asubuhi, o rũcinĩ o rũcinĩ, kwa sababu uhiari unafungua milango.
Wacha nikwambie, mimi nimejifunza, I don't fight with God's projects, whether I have it or not.
Reke ngwĩre, nĩ ndĩrutĩte. Sipigani na miradi ya Mungu iwapo ninayo ama sina.
Number one thing I do is to deal with my willingness.
Jambo moja nafanya ni kushughulikia uhiari wangu,
I don't deal with money.
sishughulikii pesa.
Am I willing?
Uhiari, yeah.
If I am willing, God will make a way.
Iwapo nina uhiari, Mungu atatengeneza njia, kwa maana maandiko yasema uhiari na utiifu
For the Bible says, the willing and the obedient, they shall eat the good of the land.
utakula mema ya nchi.
So it is willingness that opens the door.
Ni uhiari unaofungua milango.
Wacha nikuambie, our problem is willingness, not money.
Reke ngwĩre, shida zetu ni ule uhiari, si pesa. Amen.
No menye nĩ mũrakaru.
Ujue sijakasirika.
Ndĩraigua ta ndĩ harĩa Ngai augaga atĩrĩrĩ, consider.
Nasikia kama niko pale Mungu alikuwa anasema zitafakari.
Ndĩraigua ta ndĩ kabiriti-inĩ kau, consider.
Ninasikia ni kama niko hapo. Oh yes.
But still a chances there.
Bado nafasi iko.
Listen.
Sikiza.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye. Sasa Biblia inauliza, ni nini hicho ulicho nacho ambacho hujapewa, ambacho si cha kupewa?
Maandĩko makoria, nĩkĩĩ kĩu wĩnakĩo kĩrĩa ũtaheo, kĩrĩa gĩtarĩ gĩa kũheo?
Nĩkĩ wĩ nakĩo gĩtarĩ gĩa kũheo?
Ni nini ulicho nacho ambacho sio cha kupewa?
Nĩkĩ ũngĩamũrania na ciaku
Ni nini utatenganisha na chako?
uge atĩrĩrĩ, gĩkĩ ndikũneana tondũ nĩ gĩakwa?
Useme hii sipeani kwa sababu ni changu.
Si mnasikiaga hadithi ya mtu mmoja, simalize naye.
Ndĩtie no nĩũiguaga no rwa mũndũ ũmwe.
Hii hadithi tumeitaja mara nyingi. Mtu mmoja akafanya miradi, akafanya miradi
Mũndũ ũmwe agĩka mĩrandi, agĩka mĩrandi,
na akajenga ikulu kubwa
agĩaka ikuru nene ya andũ aingĩ na atungati ake aruti wĩra, ĩgĩthondekwo wega na ĩkĩhakwo rangi, na mũthenya wa kũhingũrwo ũgĩkinya na ĩkĩhingũrwo,
ya watu wengi na servants wake, na ikatengenezwa vizuri na ikapakwa rangi, na siku ya kufungua ikafika na ikafunguliwa, na watu wengi wake wakaja, servants and all that, na wakaingia kwa manyumba yao.
na watu wengi wakaja, watumishi na wale wengine, na makĩingĩra nyũmba yao, makĩingĩra nyũmba yake, akĩambĩrĩria gwathimũra.
Kuingia kwa nyumba yake akaanza hatio hatio, akitoka nje,
Yes. Akiuma nja, ũhoro ũcio ũgathira.
akiingia kwa nyumba hatio hatio, mpaka inamaliza hewa.
Aingĩra nyũmba hatia. Nginya ĩkanina rĩera.
Akaenda kwa daktari, akaambiwa tumekupima kulingana na sisi, ndũngĩikara nyũmba ĩna rangi
Agĩthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ, akĩrwo nĩ twagũthima kũringana na ithuĩ, huwezi kaa nyumba iliyo na rangi
ya bilioni cigana.
ya bilioni ngapi?
Akiuga ngwĩka atĩa?
Akauliza, nitafanya nini?
Thiĩ wethe tũmathirebu na tũtigakorwo twĩ twa baina twa ngamu.
Enda utafute bao na isikuwe ya fine iliyo na gum.
Baina nĩ ĩrĩ ngamu.
Fine huu mti uko na gum.
Pine trees, pine trees, pine trees. Tunajua zile tunakisha tule tukuni twa moto. Ah, kina mama, tule tukuni twa tembo tembo moto moto.
Ah, tumia tukotore twakagia jiko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usilete hiyo. Na unajua pine tree is almost the most expensive.
Nĩ ĩno kĩgũgĩa goro.
Utafute maslem, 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 maslem.
Ngireti maoka.
Ujenge kanyumba
Kama unataka kukaa miaka mingi.
Tondũ ũrenda gũikara mĩaka mĩingĩ.
Tena kwa ciakwa makena mũkĩ. Ate mzee. Ate. It is dangerous
Ni hatari
to go against a season,
kuenenda kinyume na majira, hasa ikiwa ni wakati.
especially when it is God's. It is very dangerous.
Ni hatari sana, ni hatari sana.
Very dangerous. Waigua ithe wa Mary akĩrĩra, Ngai mbeca ciakwa nĩ ciaku. Tiga gũcitwara thibitarĩ Ngai.
Baba Mary analia, pesa zangu ni zako, usipeleke, usizipeleke hospitali.
Tiga. Ngai aigua kiugo kĩu akauga atĩrĩrĩ, "Oh, ũyũ nĩoĩ."
Huyu anajua.
Hmm? Reke twambe tũkinye ũguo. Twambe tũkinye ũguo mũndũ amethikĩrĩrie. Bwana asifiwe. Now, this is what I am feeling in my spirit.
Hivi ndivyo nahisi katika roho
That today marks the end
siku ya leo. Inaweka kumalizia
of our pledges
wa pledge zetu
in good faith, because that is what we do as a church.
kwa imani nzuri, kwa sababu hivyo ndivyo tufanyavyo kama kanisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
And let me say this.
Niseme haya,
Most of us, almost even me,
wengi wetu, hata mimi pia, tutikinyanĩirie
hatujatimiza nini? Ahadi.
kĩĩranĩro, no rĩrĩ, siku ya leo, kwa jina la Yesu tumeachiliwa.
Lakini today, in the name of Jesus, we are released.
Amen.
Unajua sasa leo mimi sijui kama mnataka ama mtaki.
Ndio
Haya, kuja hapa Faraja, tumalize na wewe na Benson.
Karajoka na Benson.
Nataka tu mshike.
Ngenda ũmũnyite Beni, ũmũnyite.
Nataka umshike tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa of course hata asijaribu sababu hawezi kutoka.
Rĩu rĩ, ona ndakagerie nĩ tondũ ndangĩhota kuma.
Si ndio?
Nĩguo tũtikamũrutithie wĩra ĩrĩa ũtangĩhota.
Tusimfanyishe kazi ili hawe. Bwana asifiwe. Si tuelewane?
Amen.
So alafu Benson hawezi kumwachilia, ndangĩmũrekereria gũtaumĩte mũga.
Tuiguane. Rĩu rĩ, Benson rĩ, huwezi mwachilia bila kutoka sauti.
Asifiwe Yesu. Then a voice has come and it is saying from now you are released.
Amen. Sauti imekuja na inasema kuanzia sasa umeachiliwa.
Sasa shida ya huyu ni kwamba anajua hajashikwa, anajua hii tu ni demonstrate, ndio ana smile kwa kushikwa,
Thĩna wa ũyũ rĩ, nĩ aramenya ndaranyitwo, nĩ aramenya no kuonania nĩkĩo ako na tabasamu kwa kunyitwo,
ndio naona ana smile kwa kushikwa kwa sababu anajua demonstrate, lakini ile kushikwa ya kweli we don't smile.
na anajua tu ni kuonyesha, no kunyitwo kwa ma hatuna tabasamu.
Hakuna tabasamu. Kuna tabasamu ya gereza.
Wewe ndũngĩkena rĩrĩa wĩ muohe.
So the Lord appears. Bwana anakuja and anasema in good faith, from today you are released.
Ngai agoka akauga atĩrĩrĩ, kwa imani nzuri, kuanzia leo umeachiliwa, na kĩrĩa kĩrakũnyitĩte nĩ gĩatigana nawe, na hau hamwe na thĩna rĩ, na nĩwetĩkĩrio gũthiĩ.
Na kile kilikuwa kimekushika kinakuacha. Na hapa kulikuwa na shida na umeruhusiwa kwenda. Na sasa
Na rĩu rĩ,
hiyo si kitu kwako.
kĩu ti kĩndũ harĩ we.
Ati kaba gũikara haha.
Afadhali kukaa hapa,
Ati kaba gũikara we mwenyewe.
ati afadhali kukaa ukiwa umeshikwa.
Sasa niwacha niulize.
Reke njũrie.
Kuachiliwa, okay, weka umeshikwa. Mama Jali, simama hapa leo tukutumie.
Nĩwanjia rũgama hau.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hapa sikia, ndio wengi tuko
Rĩu rĩ, haha rĩ, thikĩrĩria, haha nĩho aingĩ tũrĩ
kwa pledges.
thĩinĩ wa pledges, no kũringana na ũtugi wa Ngai witũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tũrekagĩrĩrio.
Lakini kulingana na neema ya Mungu wetu, kwa hii madhabahu tunawachiliagwa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na hapa ndio uhuru wetu huko.
Na haha rĩ, nĩho wĩyathi witũ ũrĩ.
Sasa mtu, kuna neno linatoka sasa hivi la kutuachilia.
Mũndũ rĩ, kwĩna kiugo kiumaga rĩu thaa ici gĩa gũtũrekereria.
Sasa wewe uchague unataka hapa ama hapa.
Rĩu we ũthure kana ũkwenda haha kana harĩa.
Si tunaelewana?
Tuiguane.
Asifiwe Yesu. Si tunaelewana?
Amen. Tuiguane.
Sasa katika pledges na Biblia inasema
Thĩinĩ wa pledges, maandĩko makauga atĩrĩrĩ,
usiweke nadhiri kama unajua hutatimiza.
ndũkae kũiga mwĩhĩtwa Ũramenya ndũkũkinyanĩria.
Lakini kulingana na Mungu, whoever is set free is free indeed.
Amen. No kulingana na Ngai, yeyote amewekwa huru yuko huru kweli kweli.
So it is by the setting.
Ni katika kule kuwekwa.
Vows are not good. Nadhiri sio nzuri
Mwĩhĩtwa ti mwega
usipotimia. It is generally not.
ũtangĩkinyanĩria, kwa kweli si mzuri. Amen.
It is not good.
Si mzuri.
As well.
Amen.
So what it can be done
Kile kinaweza fanywa
to change the vow is to set free.
kubadilisha nadhiri ni kuweka huru. Amen.
So this man,
Huyu mtu
no akwegithora kumũrekia.
nani amekufanya ruhusa ya kumwachilia?
Ũyũ nĩwe mũrekie.
Huyu ndiye ameachiliwa, huyu bado ameshikwa.
Ũyũ nĩ mũnyite. Bwana asifiwe.
Amen.
Vows
Nadhiri
are not good.
si nzuri, hata ingawa tunazitumia kufanyisha mazoezi imani zetu,
Though we use them exercise our faith. But if they are not fulfilled,
lakini ikiwa haitimii ni hatari.
they are dangerous. That is why people do. Hapo ndio watu hawajui mama speed.
Hau niho andũ matoĩ wazimu.
Uki-exercise vow,
Ũngĩka ũngĩkithia mwĩhĩtwa
isipokamilika, look for a release.
kuachilia, tazama kuachilia.
Because whoever, not everybody, whoever the Son sets free, they are free indeed.
Yeyote mwana ameweka huru, ako huru kweli kweli.
So today, you will become free from the vows.
Siku ya leo utafanyika huru kutokana na nadhiri, chochote ambacho kimesalia
So that whatever is bad with unfulfilled vows shall not be your portion.
kwa kutotimiza hiyo nadhiri hakitakuwa sehemu yako. Amen, amen.
And we will not stop vowing
Na hatutaacha kutoa nadhiri kwa sababu twajua
because we know they exercise our faith.
zinafanyisha mazoezi imani zetu, lakini tena twajua iwapo hazitimii, twajua jinsi ya kufanya.
But again, we know if they are not fulfilled, we know what to do.
Amen.
Amen. Mama Jerica chini, you are free.
Uko huru mama Jeni, ninakuamurisha kuachilia huyo mtu huru
I command you to set that man free. In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Now listen.
Sikiza sasa, rugama na magũrũ maku.
Stand on your feet. Father, in the name of Jesus.
Baba, kwa jina la Yesu, ye Jehova Mungu, Jehova likushilada bageoste, asante kwa kutuweka huru, asante kwa kuniweka huru.
Rakashata rabasanda rabakayaba rekayasata rakamandai basia rekasata yama nante rabasai rebabushanda ramakaseta rababu repabasekete rekayaba raiza yama sonda rababusinda raba rekasheta rababunda.
Mimi si mfungwa wala mtumwa tena, mimi siko kwenye gereza wala kifungo chochote, kwa kuwa Bwana umeniweka huru. Wewe ni Mungu wangu na Baba yangu, kwa maana mimi ni mradi wako. Oshilabaganda ndukae kumanja, ndukae gũnyita, ni ya kumaanisha zaidi, inamaanisha dakika igĩrĩ tu, dakika 2 ni za maana sana.
Usiende nje, usiende nje, usiende nje. It is very serious. It is very serious. Just give me 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. It's very important. It's very fungua kinywa chako mwambie Bwana nakushukuru.
Hingũra kanua gaku, ĩra Ngai nĩndagũcokeria ngatho, ihinda rĩakwa nĩ rĩakinya.
My time has come, my time has come. I choose to consider my ways.
Nimechagua kuzitafakari njia zangu.
Rabasete lekataya makosenda. Ye rakabosia ntaya.
Jehova, oh, Jehova nisaidie, nisaidie Baba kuzitafakari njia zangu.
Inua mikono yako.
Shilabo shilabagade, oya moko maku na igũrũ.
Inua mikono yako. Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu, kulingana na neno lako,
according to your word, it is not good to make a vow that will not be fulfilled.
si mzuri kufanya nadhiri ambayo haitatimizwa,
But we always use vows in this ministry.
lakini wakati tunapotumia nadhiri katika huduma hii,
Exercise our faith in you.
tufanyishe imani zetu mazoezi kwako,
And sometimes we are not able to fulfill them.
na wakati mwingine hatuwezi kuzitimiza,
And we know unfulfilled vows according to your word,
na twajua nadhiri zilizotimishwa kulingana na neno lako ni hatari sana,
they are dangerous, for they follow our lives.
kwa sababu zafuata maisha yetu.
And your servant David says, I will give thanks and fulfill my vows.
Na mtumishi wako Daudi akasema, nitatoa nadhiri zangu,
But because
Some vows have not been able to be fulfilled.
Lakini kwa sababu nadhiri zingine hazijakamilika, kama mtumishi wako,
As your servant, I call upon the name of Jesus.
nalitia jina la Yesu Kristo
Upon every vow that has not been fulfilled,
juu ya kila nadhiri ambayo haijatimizwa,
and upon this altar, Lord, I pray, let there be freedom upon every one of us that have not been able.
na juu ya madhabahu haya, Baba, ninaomba wacha kuwe na uhuru juu ya kila mmoja wetu ambao hajaweza.
Father, we have exercised our faith,
Baba, tumefanyisha mazoezi imani zetu,
and the decided time is fulfilled.
na wakati ambao ulioamriwa umetimia,
And we want now to stop it.
na sasa twataka kuacha.
And I pray, Father, in the name of Jesus, set us free from every vow.
Ninaomba Baba, kwa jina la Yesu, tuweke huru kutokana na kila nadhiri, si tu nadhiri za madhabahu haya, aina yeyote ya nadhiri, iwe ni nadhiri ya kirafiki au nadhiri ya kidogo, nadhiri ya kifamilia, nadhiri za kila mahali.
Not only vows of this altar, any kind of a vow. May it be a friendly vow, a marital vow, family vow, vows everywhere. We pray today, may your Son set us free from vows.
Tunaomba leo na mwana wako awekwe huru kutokana na nadhiri.
Jesus, we call upon your name.
Yesu, tunakuita na kuita jina lako, utuweke huru kutokana na nadhiri zote.
May you set us free from all vows.
Oh, remashela baganda.
Lord Jesus, any kind of a vow
Bwana Yesu, aina yeyote ya nadhiri
that has been holding us captive,
ambayo imetushika mateka
that we cannot go, we cannot succeed.
ili tusienende, hatuwezi faulu.
Father, we pray,
Baba, tunaomba tuweke huru,
set us free. And as we have demonstrated,
na kama vile tumeonyesha ishara hii, hivyo ndivyo itakavyokuwa katika roho.
so shall it be in the spirit. Any kind of a vow
Aina yeyote ya nadhiri ambayo imetushika mateka, sasa tunaiamurisha kwa jina la Yesu, tuweke huru.
that is holding us captive, we now command it in the name of Jesus, set us free.
Yes.
And Lord, we speak your word.
Bwana, twanena neno lako,
Whoever the Son sets free,
yeyote mwana amwekae huru ako huru kweli kweli.
they are free indeed. And therefore, in the name of Jesus, we receive our freedom.
Hivyo kwa jina la Yesu tuwapokea uhuru wetu, tuwapokea uhuru wetu, tuwapokea uhuru, tuwapokea uhuru wetu, tuwapokea kuachiliwa kwetu, na tuwapokea neno lako, na tuwatangaza
We receive our freedom. We receive our freedom. We receive our freedom. We receive our freedom. And we receive your word. And we declare, this is your project.
huu ni mradi wako, na utaendelea na utatimia, kwa kuwa neno lako limekuja juu yetu.
And it shall continue. And it shall be fulfilled. For your word has come upon us. So Lord, we declare every mountain where the woods are to build the house, we pray today, we are climbing in the name of Jesus.
Hivyo tunatangaza kila mlima, mahali bao zipo za kujenga nyumba, tunaomba leo tutaipanda kwa jina la Yesu.
Lord, whatever that is in our treasury
Bwana Yesu, chochote kilichoko kwenye hazina ambacho kimetumika,
that can be used, to build,
kile ambacho kinaweza tumiwa kujenga, twakiachilia.
we release it. It is the time.
Ni wakati,
And we pray, Lord, help us to enter in that time of your projects.
na tuomba Bwana tusaidie kuingia katika wakati wa mradi wako.
We thank you that the building of your house
Tunakushukuru ya kwamba ujenzi wa nyumba yako ni mradi wako.
is your project. And thank you for the sons of foreigners
Asante kwa ajili ya wana wa mataifa
that will lift our walls.
wale watakaoinua kuta zetu.
Thank you for the king,
Asante kwa ajili ya wafalme, hata ikiwa wako miongoni mwetu,
even them that are in our midst. Because the work of a king is to give.
kwa sababu kazi ya mfalme ni kupeana, kwa sababu wafalme ni wapeanaji na watoaji.
Because kings are givers. Lord, the kings
Bwana Yesu, mfalme
will serve in the house of God.
hutumika katika nyumba ya Bwana.
We thank you.
Tunakushukuru.
We say yes to your call
Twasema ndio kwa wito wako,
that this is your project
ya kwamba huu ni mradi wako na Roho wako yuko kazini
and your spirit is at work, even to stir our spirits,
ili akoroge roho zetu,
that our willingness be revealed,
ili uhiari Wetu udhihirike, ili milango ifunguliwe.
and that doors be open. We declare today, Lord, we pray, stir our spirit that we may be willing.
Twatangaza leo Bwana, tunaomba koroga roho zetu ili tuwe na uhiari. Oh yes.
We thank you and we bless you and we glorify you.
Tunakushukuru na tunakubariki na tunakutukuza.
Lord, this is one of your projects
Bwana, hii ni moja ya miradi yako miongoni mwa mingi.
among many. Choose us now that will be part of your co-workers
Tuchague sasa ili tuwe sehemu ya wafanyakazi pamoja nawe katika miradi yako.
in your projects. We thank you and we bless you.
Tunakushukuru na tukubariki kwa jina la Yesu tuomba.
In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Now, I command you to walk free from any vow.
Sasa ninakuamrisha uko huru kutokana na nadhiri yoyote kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, receive your freedom.
Pokea uhuru wako, pokea uhuru wako, pokea kuachiliwa kwako, pokea kuachiliwa
Receive your freedom. Receive your freedom. Receive your freedom.
Right now, I declare
kwako. Sasa hivi ninatangaza uko huru
You are free
from any vow.
kutokana na nadhiri yoyote kwa jina la Baba, jina la Mwana na la Roho Mtakatifu.
in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Yes, and fear not.
Usiogope.
From now, nothing will follow you.
Kuanzia sasa hakuna kitakachokufuata, lakini tena zitafakari.
But again, consider.
Amen.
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 So this is what we will be doing.
Hivi ndivyo tutakavyofanya, tafadhali keti chini, kulingana na uelekezo wa Roho Mtakatifu.
According to the leading of the Holy Spirit. This is what we will be doing.
Hivi ndivyo tutakuwa tukifanya.
Number one, we put an end to the pledge.
La kwanza, tumeweka mwisho wa nadhiri hizo,
And therefore, every one of us are released.
na hivyo kila mmoja